Velo zipande zikishuka tuzimie Peru para wa Suhara ishazi masara na bento zilisema walai kimeturamba.
Ati leo mteja patikani, niko form tena mbali ya super na waona ni wapoa, sio ordinary bukla wana glow wana shine tena physically emotionally na wafila wamejaza blongata.
Hello, guys, and welcome to another episode of the Worst Friends podcast. As always, I'm your boy, The Pinning Millionaire, or short by part.
Ni girls and girls.
Guys and girls. Eh?
Eh.
Sawa sawa. Haya, go on.
Wewe kierere. Si ni wewe?
Sina na kierere ameongea wa kwanza.
Sasa utaki kuongea? Ah, zisiende ameongea, sijui akisema guys and girls ama ndio nini.
Hebu jiintroduce, haya hata ongea.
Alo. Godha mgodhi. Tumedonja, tumedunda, tumefika, tume.
U. U. U.
Hiyo ni wewe na machokoro
Nyamaza,
Eh.
wenzako.
introduction yangu.
Sawa.
Michelle, Mich, Yar, tumefika yet another episode. Next.
In episode 11.
Yes, sir.
Oh.
Next.
Vitalis.
Elvis.
Hey, introduction zenu ni boring.
Yeah, once again, tuko na Elvis tena.
Yeah, niko tu.
And we are sorry, guys, we didn't drop an episode last week. That was on us. What we owe you.
They are sorry.
Waambie reason.
They are sorry.
Eh?
The rain was raining.
Waambie reason. Rain kweli?
Hebu tupatie reason.
The rain was raining. Elvis was not around.
Mi nilikuwa na project hiyo day.
Ilibidi tu, kama Elvis hayuko tusi drop,
Hatuwezi fanya
Haiwezi, haiwezi.
si ndio?
anything.
The rats were raining.
Na Vitalis alikuwa wapi by the?
Elvis pia yeye hakuwa. Last week was crazy.
Mi nilikuwa na kesi, mi nilikuwa police station na kesi za mimba.
Oh.
Yeah.
Na nilikushow.
Hadi hujaacha toto
Buda.
Condomize.
wakae home wiki moja ushaanza.
Ni God manze.
Huko tafuta mtoto lakini akabless.
Lakini kila mtu alikuwa busy.
Eh?
Mi nilikuwa nimepatiwa siblings ni wale.
Yeah.
Huu mwingine mi nimesikia project.
Mimi pia sikuwa.
Huu msee alikuwa, yeah, hawezi kosa.
This ulikuwa.
Alikuwa huo mzee, sijui anasema nini.
Kosa ya kufe.
Kai.
Hatunge record watu wawili hiyo episode ingeboa.
Mngerekod.
Si conversation.
Eh.
Juu hadi tuseme
Hatunge.
Sasa tupigane story na Mich.
ingekuwa mimi na msee mwingine.
Mimi na Pato sasa tutapiga story aje na yeye.
Si mnaongea tu.
Basi ingekuwa hata mimi na Pato tu inge make.
Hiyo inge make, lakini sasa mimi na Mich.
Yenu mimi na
Lakini hadi mimi na wewe sina make tu.
Nyamaza. Tutasema mimi na Pato.
Zi, haya mimi na wewe sita make.
Ai, vibaya sana.
Na kwani nyinyi mnaishi maisha gani?
Gay niggas, check yao.
Hatujui shida ni gani.
Si ni ukweli?
Si hadi wewe umekubali, wewe pia ni
Si hadi wewe umekubali.
Si pia umekubali.
gay. Wewe unasema nini?
Hebu tuendelee.
Oh.
Conversation is switching.
Bentos ni mnoma by the.
Yeah, okay. Ati?
Nilisikizanga ile pod ya last time.
Ulisikisanga.
Sijasema hivyo.
Ulisikia?
Ulisikisanga.
Nilisikiza hiyo pod ya last time.
Yeah.
Bentos ni mnoma.
Yeah, Bentos ni mkali though.
Ameishi.
Huh?
As unajua yeye ndo hadi alifanya nisikize hii podcast. The first time nilisikianga, nikasikia hiyo intro, nikasema hii kitu ni noma.
Yeah. Definitely, definitely.
Yeah.
Yeah. Another day to remind you, they're having an event on the 8th of May, June, right?
8th of June.
Oh.
Yep.
June Buddha, Humble Fest.
Yeah.
Wakiwa na Sebril Lindwe and other people.
Yeah. Grab your tickets. Ni 500 sahi ni za kuanza the first wave. So grab your tickets chap chap.
Ooh, umeshashika tiko.
Watakuwa pale HP Lounge.
Mnasema nini?
Wee. E, HP what?
Amesema?
HP Lounge. Ni yeye ameni confuse akianza kama nimeshika
Alikuwa amesema?
Hakuna.
ticket.
Hajasema shit.
Kumbe hujashika.
Yeah.
Yeah, tunafika.
Ah, amefanya nini ngoe manze.
Yeah,
HP Lounge, eh? Iko karibu na Wine Tales, watu wenye mnaendanga Wine Tales mnaijua. So yeah.
Talking about tickets, as in event organizers wanafaa waseme, wakiweka ticket, waseme kuna possibility ya kuwa na offers. Ka jana nilinuanga tiko mapema event fulani hapo hivyo.
Yeah?
Nataka kujua.
Gani?
Ya Lil Maina ni 420, iko next week saa 2.
Ticket wewe inaitwa Tiko.
Yeah.
Mimi nikanunua tiko ilikuwanga itsu. Alafu majioni kitu 6 7 hapo hivyo naambiwa kuna offer.
Inaenda dhiriso hivi.
Iliniuma. As in hiyo ningetumia kufanya kitu ingine.
Hiyo sasa ilikuwa offer ya ticket, lakini wewe ulinunua Tiko.
Mtu husema ataka.
I refuse to believe this is the brain you use during exam time or anything of the sort. Unafikirianga hivi?
So hukuona vile nilikuwa namaliza exam teketeke na wacha mkiteseka.
Ami hadi nilimwacha tu.
Mna made you tu.
Ni ghasia sana.
By the way, sahi almost kila mtu yako uni ndo kumalizana na maexam manze. It's time to close. Watu kwenda ushago waende, watu kulima.
Bana. Hizo ma relationship zenu zinadai kubako wiki kaa tatu hivi.
Warudi Kisumu.
Watu warudi kwao dala.
Bana.
Arudikana nuka samaki.
Mtuletee, msisahau kutuletea, msisahau
Bado
Manzi yako Mluya
kutuletea.
unaongea hivyo na wewe ni wa Kisumu.
na narudi kaa nanuka kisiagi.
Mimi si mimi nasema waniletee, like Jalis ukienda manzee.
Uski mi siendi ocha.
Usisahau.
Uendi?
Siendi mse hadi sipenda. Kwetu ndo mi sipendangi ocha.
Sasa aya, ambia brother yako basi aniletee.
Mimi hata sijui sisi tunaendanga ocha like once a year hiyo.
Ai, sasa tunaanza kuongea stori za samaki tena.
Alafu mnaongelea Mich tena hapo.
Bana, kuna msichana fulani anataka umletee samaki.
Si ndio?
Mgani ule?
Unaona ule msichana tunakwanga naye podcast? Huyo anataka samaki.
Ai, sio cha kwetu tulikataliwa.
Mafi hivi.
We?
Mbona mnakaudu?
Mi last time niende ocha sijui ni lini.
We kweli.
Trip.
But sometimes people don't appreciate
Hawapendi light skin?
Nyamaza.
how nini inakuanga poa kwenda ocha. Watu kaa Elvis anaona hiyo privilege.
Manze.
Si poa, mi nachukia kwenda ushago. As in sinanga cousins wa maana. As in cousins wangu ni either wadogo ama wakubwa sana. So hakuna, there's no point tukienda ushago tunapatana.
Yeah. Hakuna mtu ako age yako.
Uski mi sitakangi kujua hizo shit.
Yeah. Gani hizo?
Hiyo sijui kama uko na cousin mkubwa mdogo. Mi cousin ni cousin msee.
Sasa hadi kale katoto
Mi hadi siwajui.
Bora tu uko hapo.
utamroast. Hey yo.
Mi niliambiwa ati nani ndo favorite wako, akasema mimi.
Umesema story ya makazi nikakumbuka Kabi wa Jesus akisemanga alikulanga kazini yake wakiwa teenagers.
Huyo nani hadi?
Oh, boy.
Sio ni cousin yake bado.
Kabi. Welcome to the White Jesus family.
Oh, anakuanga ma cousins.
Uski simjui.
Talking about family relationships. Mbona ama
Siblings hao wenye wana date.
ma siblings fulani wana date? Mjua stuff?
Hebu tell us. Zi.
Uski niliona hiyo stuff gram, nikaona inihusu nika scroll.
Enyewe ituhusu. Lakini weird.
Lakini how can you, unafikaje hiyo point ya kudate sibling yako?
Lakini ni weird. Juu wamedate 2 years.
I guess.
Eh, imekuwa 2 years.
How?
Buda yao.
Hawakuwa wanajua.
Ati yako wanajua aje sasa?
Huyo mzee wao ni G.
Waliblame buda yao kwa sababu hakuambia that.
The same father, different mothers.
Oh.
Yeah.
So huyo boys, yeye ndio buda yake alimtoka, so
Au ni half. That's allowed, you know.
Sasa mnaona vile nyinyi mnatesa hivyo, mkipata mamanzi mwambie wazazi.
hakuwa anamjua.
Na mwatumie picha,
Manze, ndo mjue.
Bana ndo ajue.
unamtumia picha ya passport.
Alafu mzazi anakuambia,
Huyu ndo manzi yangu.
Asikuwe ati ni alicheza nje.
Huyo ni sister yako, achana na yeye.
Lakini weird, sister yako msee.
Uanze kutafuta tena.
Sasa unaimagine hadi wamekulana like as
Yeah.
Step bro, step sis type shit.
ish.
Hiyo siku kulana, hiyo sawa wameraruana vibaya sana.
Na bado hadi after kujao ni
Ati step bro.
After kujua bado aliendelea tu nayo.
siblings bado aliendelea.
Sasa wale walijaa mama.
Watafanya nini?
Walijamia mzae.
Obvious.
Usiki bado wataenda waachane in the future.
Lakini hiyo ni yao tu. Oh, anasema hadi wanadai kupata watoto.
Eventually.
Alafu wazae chipanzi hivi.
Watazaa watoto wako na ma disabilities hivi.
Kai.
Unajua wanasemanga watu
Kama wale wenye naonanga tao.
Watu waliuliza
Kama wenye naonanga
juu ya
hiyo swali.
tao.
Wakasema wako sawa tu na.
Ati nini?
Nyamaza. Mimi usiniongeleshe.
you know, I don't know, it's something to do with biology, but huwezi nini your own blood, as in mtoto wenyu atakuwa na some sort of disability.
Mbona mna jinx hii familia? Acheni watu wapendane.
Atakuwa na sura mbili.
Sasa wacha wajaribu tuone.
Akaona kisogo nyandu.
Hizo si za science. Hizo ni zako.
Acheni watu wapendane. Acheni wapendane.
Hata sijauliza the question that I always ask.
Hatudai. Mi sidai.
How was your week?
Mi sidai.
Hiyo segment lazima ikue, hata mkatae vibaya sana. Lazima nijue how was your 2 weeks.
Acha tuanzie na Elvis.
My 2 weeks. Kutoka tatu.
Za kwanza ni tatu.
We hadi ni tatu.
Acha tuanze na hiyo fulani ya Easter. Si weekend ilikuwanga refu, si ni refu?
Yeah.
Hayo yote nimeshinda tu nimelewa, hiyo siwezi wadanganya. Weekend kutoka
Ai.
Ukwenda Vasha.
Thursday hadi Monday. Sikuenda Vasha lakini nililewa tu.
Uko tu na bahati hawakutoa hizo makuota.
Bana.
Haungelewa hiyo siku.
Lakini usikii kwanza saizi ndio nimefeel impact ya hii economy ni mbaya.
Kia Mungu. What?
Yeah.
Usikii generally saizi ni 3 so.
Wongo.
Ile ndogo ya tuchwani.
Walai 3 so quarter.
Making.
Hadi sumu anapandisha bei. Unajua kitambo ilikuwanga 260.
Ha? Sasa naongea kuhusu nini?
Kitambo kiasi ilikuwanga 2 so, saizi ni 3 so.
Yeah.
Ni tricky.
Mi nikiwa high school ilikuwa tunanunua 250, I
Enyewe economy imepanda.
Bana, saizi ni kubaya.
guess so.
Usikii sijuangi hadi bei za pombe.
Sawa, haina shida.
Najuanga nikiendanga ocha, najua si
Haina shida.
Tumekuambia sasa.
relax nikwambie ni nini.
Simtulie msikie story.
Nadai kusema najua bei za chang'aa. Unaenda pale eka ya 10.
Yeah.
Wanachukua kibuyu ya 5 liter unawekewa kiasi.
Akienda na chwani ushalewa.
Na story yangu imeishia hapo.
Jamani.
Illicit, nyuma kunywa illicit.
Kai. Nyinyi ndio mnafaa mshikwe nyinyi.
Endelea na story yako ya general ya 3 so.
Oh, bado tuko kwangu. Oh,
Si ndio
Hiyo ni
as in nilikuwa na washow tu.
hujamaliza?
kimoja.
Hiyo ni wiki ya kwanza. Ya pili project. Ya pili na ya tatu ni project mostly.
Yeah. That's nice.
Hivyo tu.
Yeah.
Hii sasa, hii ndio hiyo ya tatu ya project bado.
Hii ndio ya tatu. Oh, hii ndio. Okay, hii ni ya tatu.
Bana, nashangaa unasema nini?
Oh, sijafanya kitu ya maana hii wiki. Ile actually ndio ya kwanza nimetoka home.
Hii mshafunga.
Si tushamada.
Nice, nice, nice.
Juja na njaa.
Very nice.
Juja na njaa.
Wewe?
Ombo.
Ati Elvis ako Juja na njaa.
Wiki ya Vitalis.
Si uko Juja, niko along Thika Road.
Tuko kwa wiki ya Vitalis.
Yeah.
Hii wiki nimaliza exam sijui lini. Sasa nishamaliza, nishafunga. Nadai niende home nifuge watoi wa mamangu.
Muhimu.
Since siblings wako.
Juu wako home.
Si ndio sasa ni siblings.
Ni watoi wake.
Siuite hivyo.
Si ni watoi wa
Si
Mama
mamangu.
sawa, endelea.
yake.
Aya, last week nilikuwa na mtihani karibu niibe, nikasoma, nikapata content, lakini bado nikaiba kiasi.
Ilibidi.
Hapo hadi nawasha hivi, natoa hivi simu, simu iwaki ba. Unajua hadi venye sinanga password kwa simu. Inakaa nikaa inataka password ba.
Masaa ya kuishi inasumbua.
Ile wiki yenye walikuwa nafaa kurecord podcast ikabako. Hiyo pia nilikuwa nafuga watoi.
Yeah. Big brother duties, eh?
Sikia vile umeisema aki.
Hiyo si big brother dude. Hiyo niligeuzwa maid. Wananiambia kuja uchunge hawa watoi, mimi naenda. Wananiambia sijui endea huyu ako tao.
Hey.
Niambia, msee nilikaa tao kutoka saa 3 hadi saa 7 usiku.
Ai.
Damn.
Ati nategea mtoi. Na si ati ni mtoi mtoi.
Ni mtu ako nini?
Ako.
Mtu wako form 1.
Ah. Na bado
Lakini ilibidi.
Ajui tao.
ulikaa hapo.
Si ilibidi.
Lakini unajua ilikuwa hivi.
Aje sasa.
Situlie.
Relax nikupange.
Tulia.
Ai,
Hii ni wiki yangu.
Sawa, bonga bonga.
Aya, waliniambia aje ati acha utachukua pesa za Uber kwa account, alafu utaenda hivyo uchukue mtoi, alafu mpande Uber mrudi, si ndio? Sasa mimi nishaona nishapima vako ya Uber tena. Uber, kwani kila saa ni kukua rich kid?
Hai. Unakula hizo do.
Unajua saa hiyo time kutoka Kite ilikuwa saa 3 usiku, ilikuwa chuani.
Yeah.
Sasa na inakuanga so mchana. Sasa nikachukua chuani hadi Tao. Hiyo nimesave 1950.
Yeah.
Uber ilikuwa 2K.
Hey, hey.
Hey.
Kukula na jiko kubwa.
Aya, sasa unajua nimeenda nimemedi, nimekaa huko napata kalewa fulani anaongea mingi huko kwa stage.
Yeah.
Sasa kufika saa 7 usiku bro yangu akatokea, si ndio? Nikamwambia aje mimi hakuna Uber tunapanda. Nikamwambia twende tuangalie Super Metro, tukikosa tunapanda gari iko.
Yeah.
Sasa tukaenda hapo hivyo Railways, Super Metro haikuwa.
Sasa
Tukateremka tukaenda kwa Rembo, Rembo haikuwa. Rembo zimezima, kila msee amelala. Sasa unajua saa 7
tulie, mnatembea saa ngapi za usiku?
Saa 7 usiku.
usiku tao.
Amkupata na wale wasee wanakaa wezi wezi hivi.
Relax bro.
Huu ni mwizi already.
Bado. Sasa unajua hapo tukaenda hapo railway, sasa unajua sasa kuna mvua mvua.
Eh.
Nikamwambia huyu kijana aje, tusimame hapa saa 7 usiku, tusimame hapa tumedi.
Eh.
To chill.
Gari itakuja. So unajua tumemedi, imefika saa 7:30 ndo tukaona Rembo Shuttle tukapanda hiyo.
Guy. Yeah. Eh.
Rembo Classic
Hey.
Mhm.
tukapanda hiyo hadi Kite.
Yeah.
Hiyo ilikuwa chwani chwani.
Mm.
Hiyo ni so.
Yani so.
Yeah.
Uber ya kutoka Tao hadi Kite ilikuwa 3K.
Tao.
Eh.
Nikasave 2950.
What?
So unajua vile nilikuwa nimefika hapo kwa base ya stage ya gari, si ndio?
2900. Mhm. Yeah.
Sasa hiyo base yenye bro yangu ashakuja, sasa tunadai kuenda.
Yeah.
Tunaona tu madem zenu wamepangana kwa streets na ma miniskirt na kuna mvua bro.
Wakomboka.
Buda. Sasa unajua mimi pia, si unajua ile mimi pia nimevaa tu short. Sasa wala unajua waliniambia aje?
Eh.
Hadi venye mamangu aliniambia niende mtoi, aliniambia aje, endea mtoi na we nakujua uvae sweta na uvae longi. Kijana, nilitoka na Crocs, nimetoka na short, nimetoka na vest na nimevaa kofia
Guy.
na umbrella msee, juu hadi Pato ndiye alikuwa ameniambia tao kuna mvua.
Eh.
Sasa nikatoka tu hivyo na umbrella. Unajua nafika hivyo stage ya gari, hao mama wananiambia usiki baridi, usiki, hadi nawaambia hakuna hadi goosebumps.
Na sahi
Nawaambia achaneni na mimi.
Akia Mungu, what?
Jamani, unataka kuniambia Wamalaya walikuwa tao na kunanyesha?
Walikuwa wengi msee, wamevaa ma miniskirt, wengine wanakunywa ma chupa zingine sijui zinakaaje.
Shit.
Lakini wengine ndio walikuwa sura mbaya, wamechora tattoo hadi kwa makwapa ba.
Yenyewe. Hiyo ni industry kali. Eh. Unaonaje ni kwa
Wewe
Uli notice aje?
Si wanajikuna, walikuwa wanajikuna mgongo.
uliona aje? Ama ndio ulijua?
Kuja baba, kuja.
So
Kwanza kuna si brother yangu ametoka chuo na sasa ati kijana mia.
Eh. Mm.
Mia.
Na sasa naambia bro yangu aje.
Eh. Yeah.
Ni mia.
Mm.
Walai.
Na nikaambia bro yangu aje, buda uko njaa.
Zi.
Yeah.
Ati buda uko what guy?
Azi, hii sign, hadi wewe huwezi get, wewe ni dem.
Eh. Eh, hey, guy.
Maboy tuna kila kitu inakuanga joke.
Yeah.
Ati budo uko njaa. Aya, mimi siwezi kula hiyo kunguni. Sasa tukapanda tu hivyo tukienda home na
Zinakumbuka nikiwaambia ile story bado kulikuwa na malaya walikuwa huko nini Mai Mahiu pia walikuwa wanauza hizo so chwani.
walikuwa wengi msee.
Chwani.
Kwanza wakiona mko na uniform wanadai kuwauzia teketeke.
Okay.
Maulaya walikuwa wametoka Odeon, Odeon Luthuli, unaingia hapo Afya Center bado wako, Railways bado wako.
Mm. Yeah. Eh.
Hapo ningekuwa na kitu kaa thao.
Usikii mimi sijaipatana na wao.
Ni mboka, ni mboka.
Hiyo industry ni kali.
Ningetoka na thao, ningekuwa na thao, nimetoka na STI, nimetoka na HIV, niko na cancer,
Gonorrhea.
Syphilis.
malaria, TB, homa.
Syphilis.
Pneumonia zote.
Lakini God manze, hiyo ndio ilikuwa wiki yangu, wiki zangu tatu.
Kweli. Manze. Eh.
Yo.
Sasa ingekuwa story different.
Oh, ingekuwa story ingine different.
Sasa ingekuwa story different sana.
Ndio vile umejikuna hapa hivi.
Sasa ningekuwa full blown hapa, nimevaa majacket na hii jua.
Tunashangaa unatetemeka mbona? Rada.
Yeah.
Umekuwa na crazy weeks, what?
Yeah, twende kwa wiki yako Mich.
Mimi yangu haijakuwa na mambo mingi. Exam, nini Easter nimeshinda, mi nimekuwa church the whole of Easter. Yeah, from since Thursday, ilikuwa Holy Thursday.
Kulala kanisa.
So sikuwa nalala. Like tunaenda tu na nini.
Huko na status akiimba bana.
Bana.
Tembea kwa barabara ba.
The way of the cross.
Tulitembea, I walked I think 42 kilometers.
42.
Imagine.
Sijui hata kama Yesu alitembea hizo zote.
Usublenye ilisweat ba.
Acha nisiongee.
But then unajua marathon inakuanga around 42 kilometers.
Sometimes.
Nini?
Marathon.
Sasa hiyo ni kutembea, tulitembea.
Mlitembea how many hours?
Kwa a lot because we started at 9.
Mhm.
Started at 9. Tukafika church grounds at almost 3, like 15 minutes. Yeah, quarter to 3.
Kipchoge angekimbia hiyo 2 hours. Shamaliza.
We ilikuwa ngumu. Manze ka Yesu alipitia hiyo, asidai.
Na Simon of Cyrene pia alitokea.
Alienda 42 kilometers.
Alikuwa mniga pia.
Kwa gafala.
Si ndio jamaa alibeba hiyo cross?
Huyo ndo ule jamaa alibeba, alimsaidia kubeba hiyo chuma, hiyo mbao.
Moyo mjinga sana.
Cross.
Cross.
Ule jamaa alimpiga busu, si ni ule gay fulani.
Pause.
Anaitwa nani?
Pause.
Judas.
Ni Judas unaita shit.
Judas. Huyo.
As in mbona mkiss? Si angemshow tu, angemhug.
Moving on swiftly. Shh, moving.
Alikuwa anadai 30 bob.
Bado mkiss for that.
Moving on swiftly.
Endo mkiss mkupe that.
So unajua ilikuwa bob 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 bob. Sasa 30 silver coins.
Bana.
Sasa 30 bob hiyo.
Aka nice.
Akampiga busu moja hapo na kwa heri ndugu yangu.
Sometimes I wonder, guy.
By the way, there's this story about wacha niulize swali. Mnajua nini ilifanyikia Judas after alipewa hiyo 30 silver coins?
Si
Si
Najua, mi najua
alijinyonga.
alijua.
nikidhani.
Ehe.
Si nilienda dini, ilikuwa aje?
Mm.
Alienda akatupa, alafu akacommit suicide akajinyonga, alafu mwili yake kalipuka.
Ikamba ilikataa kumuua.
Walai.
Sasa mwili kalipuka.
After amejitoa hivi, akaenda akanunua shamba na hizo 30 coins, si ndio?
Uh-huh.
Shamba.
Sasa kwenda kununua hivi after amefika mwili inapasuka. Pa.
Alinunua shamba ndio ajiue. Si angelewa tu.
Alafu hiyo shamba
Hakujiua, as in alikufa kwa hiyo shamba, yeah.
Wait, mwili ilipasuka?
Oh.
His bowels burst out.
alinunua siku hizi wanazika tu wasee hapo.
Ooh.
Ilikuwa inatumika saa kuzika wasee.
Ikakuwa cemetery. Nyi hawa hakupitia masomo ya nini?
Wow.
Alinunua graveyard.
Eh?
I think your part sikusikia.
Saa alinunua graveyard.
Hamkusoma Bible.
Nimesoma dini kelera.
Mi nilikuwa na epa dini lakini tuendelee tu na wiki yako, hiyo ni story ya siku ingine.
So, kanisa from Thursday till my Sunday. Jumande tulienda ushago. And then exams. Nini ingine, nini ingine, nini ingine. See, oh, Eid.
Che.
By the to all my Muslim
Muslim.
Hao wasirimu. Wasirimu walikunyima, walikufanyia nini?
Unaona vile imekataa. Jua lini nyima food. Chakula ni kitu ya kunyima mtu. Aki hadi nilitusiwa.
Lakini unaona unajua, lakini unajua wasee wa make sense.
Lakini hadi ukiuita Muslims una expect.
Nitawapata, nitawapata. Hii nayo ni slip of, ni nini? Slip of the tongue.
Unajua wanakwanga wamekazana. Wanakwanga wamekazana ile design ya siku ya Idi, au wanapost Eid al-Fitri, hao watu wa Muslim Brothers. Au ikifika ilikuwa niseme Christmas.
Ati nini?
Christmas.
Ikifika Christmas
Si hatujui Christmas.
Hiyo kitu ni mbaya. Hiyo kitu inafanyanga mtu ang'oe, si ati.
hii kiti.
Eh.
Ikifika Krisi
Si yule boys pale alikuwa amekaa. Eh.
Si hata mimi nilikanga
Hadi wewe.
hapa ndo ule Bruce Lee alikaa.
hapo.
Hey!
Shit.
Ilikuwa mse guest wa Mich.
Shit. Ikifika Christmas sionangi
Eh.
Klisi.
hadi Muislamu akipost ati Merry Christmas walai.
Exactly. Hata mimi ndo
True.
Hadi hawatakangi sijui tu mtu pa au tunajua Christmas sasa anasemanga ni chapo au vile nyinyi mnajua Idi ni pilau.
niliweka kwa notes. Mm. Eh. Bas.
Sionangi hadi Muislamu akipost.
Ati tunadai machapo zenu. Eh.
Lakini hapo happy happy Idi.
Manze na jamaa hata si Muislamu.
Jamaa hadi hakujui bana.
Exactly.
Hadi amjuani hiyo design hadi nyinyi si maarifu.
Eh.
Lakini mi
Kimi hadi sinanga, okay, home kwetu, as in around area yetu hakuna Muslim yote. So mimi siwezi hadi
Mi niko na Muslim friends. Big up Hamid Kasim.
usikii mi najua Muslim mmoja na tulikuwa tunafanya naye biz za ukora primary.
Mhm. Eh.
Huyo pekee ndo Muislamu namjua.
Mhm.
Big up Mudo.
Nakukuita.
Hadi tulipatikana kwa kesi fulani ya member.
Ya Mkoraima.
Imagine memory card. Na tuko sijui class 6.
Ilikuwa imedu.
Mlikuwa mmefanya?
Ilikuwa na nini?
Haikuwa na nginyo. Unaona vile
Mbona ni kitu ya kwanza umefikiria?
Mbona useme hivyo?
Mbona ni kitu ya kwanza umefikiria?
unacheki vile uboy ananiangalia, vile uboy ananiangalia inasema oya ilikuwa na nini?
Hatuko si juu. Juu si of course, juu kuna
Tulia, kwani nyinyi mlikuwa mnapeana hizo CD? Si tulikuwa tunapeana hizo CD za nini?
Za.
Mnaeka kwa kitabu, mnaenda mnapeana mabeste.
Ji, unaona basi rhyme yetu ilikuwa tofauti. Si wasi walikuwa wanakuja na tenje mnawatch live.
Eh, pia tungewatch na msee.
Live live.
Tulikuwa tunapeana suggestions.
Si ndio? Kwanza wakifunza Kiswahili hiyo ndo time mzuri ya kuwatch.
Acha ufala.
Pale chini ya desk.
Wameweka hapo bag. Bag imefunguliwa mna watch tu nginyo.
Na watch tu nini?
Mnambao hadi machozi natoka ba.
Kuna time nilikuwa deskmate dem.
Mko serious, zimekuwa maisha zenu haki kai.
Alikapitia.
Mimi nimejulia hizo vitu high school.
Alikuwa nakapitia.
Mimi hata sijui, mi hadi sijui ndio mna ai, ai, come on guys.
Guy.
Primary.
Hii.
Hao wanajifanya ni kaa
Basi nyi
Azi.
wakuweko.
Mimi primary I was the, mimi nilikuwa msichana
Hata wengine kujifanya.
Ulizeni Jess,
mzuri.
Eh.
primary yetu ilikuwanga shit.
Ai.
Mm.
Tulikuwa tumetulia tu si wote. Hizi vitu mimi nimejulia high school hadi.
Nyinyi.
Hata walikuwa wanasema ni deskmate dem.
unajua we
Nilikuwa deskmate dem class 6 alikapitia.
Mimi nilikuwa day.
ulikuwa mixed primary, wewe ulikuwa mixed, wewe ulikuwa mixed.
Boys school.
Si ndio?
Sasa mimi nilikuwa boy school.
Ulikuwa boys?
Naona kwa basi ilikuwa zaidi.
Huko kulikuwa na mavimoda.
Yeah. Mtu anakuwa class 8 lakini ana kazi juu ya aje.
Jamani.
Sasa mi venye mi nilienda boy school from class 4. Sasa hadi unaniambia nini mimi? Mi hakuna kenye msee anaweza niambia.
Boarding. Boarding.
Eh.
Boarding nilianza class 5.
We.
Class 5 mpaka 6.
Mhm.
Nikaenda tena hii story hadi naona tu niko confused.
Wasikujue sana.
Mimi nangoja deskmate ya udem.
Usijam.
Oh, dem.
Usijam.
Hiyo
Dem gani?
Umse, kuna story fulani
ni buda ni mimi unaita dem.
Huyu msee anasema dem gani?
umse. Okay, Pat ako na deskmate dem.
Huyu Pat.
Oh, ulikuwa na deskmate dem?
Mimi nasema tu alikuwa anakapitia tukiwa hiyo class 6.
Alafu
I'm not revealing more than that.
Sasa hizo ni nini?
hiyo nini? Si ungebaki nayo
Ah.
Mlikuwa mnamfanyia nini?
hadi.
Jamani.
Anapitia hiyo nini?
Alikuwa
Jamani.
Mlikuwa wahuni?
anakapitia, wewe jua tu hivyo. Eh, sisi tulikuwa wabaya. Eh.
Lakini Rema
Acha tu.
Msee mi hadi nilikuwa nashuku mabeshte zangu pale class 6 walikuwa mashoga.
was the ghetto.
Juu tumetoka
Eh.
Class 6.
kufunzwa bro, tumetoka kufunzwa hizo ma sijui ma tumetoka kufunzwa hizo ma shit.
Reproductive nini system. Eh.
Mm.
Hizo sijui ma ovary, vagina nini.
Nayo.
Msee sana wanaanza tu kurukiana ba.
Eh.
Kurukiana.
Maboy.
Gay niggas.
Bana.
Umeona?
Wengine wanaanza kuonyeshana nini daro.
Hata unaweza shangaa.
Ah, cha
Mm.
Ati mimi niko na pubic hair.
ufala.
Kwani wewe ni nani? Sasa unajua, lakini unajua tuseme tu ilikuwa bahati juu mi bado tuseme bado nilikuwa immature. Sikuwa na shit, mi ni mfupi, sina pubic hair.
Eh. Yeah. So unasikia nikawa naongea Greek.
Mzee, mi niko tu, mi niko tu.
Eh. Wao wakiflex una kitu ya kuflex.
Alafu unajua hao ni wakubwa
Hey,
Unajiondoa tu kidogo.
wakubwa.
unajiondoa tu.
Mzee hao ni watu wakubwa wakubwa.
Eh.
Mi naona mi naye ni mtoi, acha tu nikanyagie bana.
Kai.
Mhm.
Mi labda ninge tu kwa bi za ukora.
Eh.
Hizi za ufala mi siko.
Yenyewe basi rema yangu mimi nayo sikupitia. What?
Mhm.
Wenyewe Raimeno ilikuwa chini.
Yeah.
Ulimaliza wiki yako?
It's alright though. Mi nimemaliza wiki yangu.
Ah.
Ilikuwa tu hivyo.
Wacha tusahau yangu alafu tutairudia masaa
Azi, sema tu
Mbona tunasahau
ingine.
wiki yako mjamaa.
yako?
Lazima
Sisi unajua tu unafaa useme.
Mbona tunaisahau?
ikuwe kali tukisahau.
Ai,
Unajua si lazima
Ikishaenda enda na
azi,
Sasa si
tukuulize.
tutasahau.
acha ikuwe tamu basi, acha ikuwe tamu.
ushaisema. Ah.
Ikuwe kali kila siku.
Anyways, my week was
Barada sana. Okay.
Kijana ache kutumia akili yake sasa.
Wiki yangu imekuwa tu fiti.
Atumia yako? Okay, pole.
Nimekuwa niking'ang'ana tu na exam since last week manze.
Wewe pia ni wiki tatu.
Wiki mbili msee.
Ni mbili.
Mbili.
Oh, mi pia ilikuwa.
Acha sasa mimi niwapatie story vile nilihata exam last week manze. Yai!
Nakumbuka manze.
Ilikuwa Thursday, si ndio?
Kwa Thursday buda.
Manze. Tulikuwa na exam.
Early in the morning.
Tulikuwa na exam ya kwanza Tuesday, Wednesday tulikuwa na exam. Wednesday nimeshinda home, nimetulia. Thursday tuko na exam ya asubuhi 8 ngware. Unajua Thursday vile kulianza na mvua. Kama ulikuwa around na Tao na Thika Road, you can tell. Mimi nimeamka tu vizuri, niliamka around 5:30, nimejitayarisha. Nilitoka keja kitu 7, nikijiambia 40 minutes nikuwe Tao, 20 minutes niingie main campus hapo Thika Road.
Mean.
Acha sijafika, watu wanamkanga kutoka Lower Kabete wanajua Kipande Road. Unacheka nini mjamaa?
Cha to assume.
Watu wanateremkanga hapo Lower Kabete, they know. So your place, nakwambia nilikaa jam almost 30 minutes. Mimi nimefika hapo ilikuwa around 7:30.
Si ungekaa Blue Band.
Hapo ungetembea mguu.
Ungekaa Blue Band.
Kunanyesha.
Ungekaa Blue Band.
Ah, wewe acha. Singekaa kwa jam.
Hapana. Hey.
Nimekaa hapo 30 minutes jam haisongi. As in tulikaa the same spot 30 minutes. Sasa hizo mvua imechapa, naangalia tu masaa 7:30, 7:40, 7:20.
Sasa una ni text.
Sasa hizo nakuuliza, Leka amefika.
Nashangaa, wewe like rada.
Naona Leka ana text kwa group, we are at the tent.
Where lakini
Uko wapi?
Uko wapi?
Guy.
Uko wapi?
ako jam.
Ako jam.
Mimi hata bado niko kwa jam, bado sijatoka.
Ako jam, amejam.
Guy.
Lakini
Lakini wewe nilikwambia Wednesday before wacha wa doze, nilikwambia aje.
Ndio Mtokee mapema.
Kesho buda unatoka mbali. Urauke. Sasa unajua mimi natoka karibu na saa 9 nishaamka. Hadi hakuna kenye nafanya, naamka kusikia wimbo.
Hata sikusoma.
Kusoma ni wewe bana. Kwani sitaiba mtihani?
We.
Lakini msiibe mtihani, msome. Mi huwa nasoma lakini pale group niko active mbaya. Msikie doba, msikie doba.
Msikize doba.
Nawaambia msikie doba, sasa mimi sasa na cram ile mbaya sana.
Ati sikizeni wimbo.
Kabisa. Cramming power lazima ukuwe nayo.
Lakini nilikwambia urauke msee. Wewe naye ni nani?
Unaanza kuniambia wasi
hakusikiza.
Lakini
walirauka 6, mimi nacheka.
Huyu msee
imagine haukuwa peke yako. Like me, kama si the fact that niliambia huyo derea nini, tungekuwa tu the same nini na wewe. Cause mimi siku yangu ilianza tu vibaya hiyo siku. 1, niliamka late. 2, tulianza kugombana na madhe. Aya, 3, nimepanda gari. Cause of course nikaa nataka kufika haraka, nitapanda nganya. Mi nikawa show nashukia Survey. Cause I know Thika Road hawatapitia nini hivyo, sijui kuna wanapitianga ile njia ya Mathare, so uko drive in. So wanajua either wataniweka drive in ama also tutatembea. Hey, mvua, sijabeba umbrella. Tunafika Survey, naambia huyo msee ati shukisha Survey. Aya, sawa. Kagonga hapo hivyo. Dere aliona hiyo ni sign ya kupitia highway na side ya mwisho kabisa. Ndio sisi tumeenda. Namuuliza, Buda, si nimekwambia Survey, si mimi ni dere, aje sasa?
Unaona tu tent.
Mi guy, mi kwanza naona watu niko naona
Anaona watu na vitu
Unaona tu tent.
tu
wanaenda.
naona tu nimepita tu hivi. Alafu namuuliza sasa tutafanya aje? Ati naona ni kama utashukia tu nini tao alafu uchukue gari ingine.
We?
Aje? Kamwambia ngoja. Tunafika. Tunafika hivyo nini hapa Guru Nanak, wakapitia sasa hii njia sijui kwenda nini side za BS.
Uru.
Yeah.
Tunafika huko jam. It's already 8:10. Hey. Hey. Mimi sasa sijui miracles happen nini nini, huyo msee akapita pita tu manjia zake tukafika. Nikaenda hapo kwa dereva nikamwambia, unajua umenipitisha Survey na nilikuwa nafaa kuwa na nini saizi.
Sawa.
Like ishapita already, ninafaa kuwa nimefika Survey. Ati madam usikii sasa ni rush hour, hadi kuna venye tunataka kurudi hivyo kasa. Nini? Mimi mnamfikisha Survey. Akasema sawa, ingia. Kafika.
So ulibondea dere.
Of course. Kwanza hadi nilikaa hapo mbele ndio asijaribu ujinga ya ati rush hour, rush hour, rush hour tunaenda nini? Nikamwambia ingia hivyo, ingia service, bas.
Ti service.
Mvenye wewe ni dem.
Ingia service.
Ni survey, si service.
Sasa like apitia hapo service ndio sasa siniweze
Oh, service lane, sema hivyo.
Si aseme aongeze lane.
unadhani
Manze sasa kusema service, mimi nadhani
Hatuelewi.
Bana, bana,
unang'oa ati survey, nishukisha service.
hamjui hizi vitu.
Hatuwezi jua service bila lane msee.
Aya, kufika after nimefika kwa gate na realize sijabeba pen.
Yeah.
Sina pen. Sasa sina do, sina like cash kwa M-Pesa. So nikasema acha niteremke hivi kiasi kwa madhe fulani anakuanga hapo nione kama ako nayo. Kama angekosa mimi ningenache tu like.
Yeah.
Nikapata.
Aya, tukaingia. Fika, kwa nini napata sasa kila mtu asha settle. Unajua tu hiyo, alafu mimi nakuanga na social anxiety. So like mimi sijuangi kuface watu.
Ati?
Watu wengi. Like nyinyi it's okay because nyinyi watu few. Mimi watu mbele ya watu wengi.
Oh my God.
Natetemeka.
Oh my God.
Na sweat.
So nikaenda nika approach like mwenye hadi si wetu. Sikuenda kwa Kanadha, nilienda kwa mwingine sijui hadi anajiita aje. Kamshow ni nini nimechelewa, nafaa nifanye nini hiyo information.
Computer literacy.
Kwa computer?
Eh.
Oh.
Eh, buda.
Hata sikumbuki.
Hadi hajui kenye ilikuwa afanye.
We bora tu tulifanya.
Alikuwa amefumble, alikuwa amechanganyikiwa vibaya.
Exactly. Na baridi imenipiga. So akanipeleka kwa dem fulani hapo hivyo ka fulani alikuwa na dread. Huyo hadi hakuwa na maneno. Unafanya? Ka.
Heri wewe.
Na mbona nyi wawili mkiona mnachelewa huwa mnani DM?
Nani?
Sijui sasa. Mi sijui, juu tuna feeling tu umefika. Alafu I think utatupatia idea.
Zi, unaona nyinyi
Mi huchelewa kila siku.
Si unakumbuka hadi ulinipea ideas. Sasa unaniambiaje nikimbie kwa highway?
lakini mnajua si nilikwambia ushuke ukimbie.
Highway.
Si ndio?
Na kunanyesha.
Tunashuka tu.
Tunge
Aki imagine aliniambia hivyo. Kwanza nimemtext nimemwambia tumepitishwa, alafu ananiambia si niko Muthaiga.
Aha, raindrop.
Sushuke hapo utembee kwa highway.
lakini nilikutumia stika ukajamu.
Juu acha nitaonyesha hiyo sticker.
Ah, mi nilikuwa naingia town 8 ndo naingia nilipanda
Mimi some people in serious situations.
Zi, sasa nyinyi mnafaa kujifunza ku keep time.
zuri za kuingia shule.
Jue we Pato nikikwambia watu wametoka 6 wanakuja shule. We ametoka 6 anaanza kucheka. Ati hadi mimi ndo nataka nioge.
Lakini mi sijui Mich anateta nini.
Nakumbuka alituma mastika tukicheka.
Ungetoka hiyo 6 ungefika mapema.
Eh, walai, si uongo we.
Anyway, lesson learned, lesson learned, lesson learned.
Mich huchelewa kila pahali so.
Zi, achelewangi kila pahali lakini
Ah, zi.
Le.
anachelewanga sana.
Eh, za shule mi huchelewa nayo.
Sana.
Eh. Lakini Mich.
Si fault yangu, zi. Si fault
Change.
Anyways,
yangu.
Change.
Si bora kila mtu alifanya hiyo mtihani.
hiyo recap ya wiki 3 imekuwa refu.
Azi, Pato akufanya.
Eh, mi sikufanya. Hiyo sasa sijui ni retake, sijui ni supplementary.
Kuna next sem, kuna next sem. Kuna next sem.
Hiyo hadi hujui ni nini.
Hiyo hata sijui.
Hujui kama ni special soup, hujui.
Manze
Na vile Kanadha ni nini, ni
Wewe
niko tu maybe wataniwekea tu hiyo coursework, borake coursework ni tulipita.
mgori.
Hiyo ni kitu iko.
bora 40.
Eh.
Juu tulifanya na nguvu yetu yote.
Si ndio? Eh, vibaya sana. Tulikuwa group moja.
Si tulikuwa group moja.
Eh, ikibidi naweza fanya hiyo soup ama hiyo special exam tu akisema tufanye, mi siwezi kataa.
Ai.
Wewe pia ungeenda tu Way of the Cross uombe 40.
Tulikuwa na wewe hiyo day.
Lakini mi nilikuwa najua nita keep time.
Hatukuenda Easter. Eh, jamani. Haya, let's get into the first topic of the day.
Anywho.
Tulikuwa na story ya the eclipse. Hii kitu haikufanyika Kenya msee.
Si ndio? Hatukuiona.
Man.
Ilipitia tu kwa story za US, hao ndo waliona hiyo eclipse.
Haikufanyika.
Yeah.
Kwani
Tuliona videos tu.
Walikuwa wanasema kulikuwa na a lot of speculations.
Kama mna relatives wa majuu, wakada.
Mayolo.
Wa mayolo wakada. Ni kusema tu ninasema.
Acha nisiongee tu vibaya.
Unaambia nani audience ama?
Si we make it in our country
Audience.
Oh, si
sisi, sina relatives
Mi nasema
sisi.
wetu.
audience, si nyinyi, mi nasema audience.
Ni audience.
Kama uko na relatives nini, una relatives wa mayolo.
Hadi hawa Mayolo mi siwaongeleshangi.
Hata tu wajui.
Hadi
Hey, mi ilibidi.
Ulienda kada tu chako.
wengine hadi niliwaona tu kwa mazishi mwisho.
Manze.
Kai, kai, kai.
Hadi siwezi.
Na maglasses.
Sasa unaongea nini?
Unawaambia nini sasa?
Amedunga hapo gogos.
Si hadi salamu bana.
Manze.
Go salamu ya nini?
Eh, lakini watu wa majuu wanapenda magogos wakikuja huku hivi.
Bana.
Eh, hata unashangaa na kwa ndani ya nyumba.
Ndo ajione wazungu nini?
Mkwe wa pole haki.
Uda ni nani?
Anywho.
Clinchy. Nigga, you know me. Clinchy. Mwende msikie
Whoa.
Gogos.
Clinchy pale YouTube. Ako pale YouTube, pale Spotify, ako Boomplay.
Boomplay.
Lord Clinchy, mna search unapata chupa chupa.
Nipe chupa. Chupa.
Regina.
Regina.
Eh.
Lakini hiyo Regina mimi nashuku Clinchy aliimbia ule Leko Information Literacy. Hadi ka hiyo ngoma ilitoka tukiwa mafresha, si ndio?
Ah.
Si ndio?
Lakini ule kametufunza this same katuko 1.2. Sasa hiyo ni alikuwa asha
Correlation. Ashaanza kuona mbele.
Najua dem mwingine pia anaitwa Regina.
foreshadow. Jamaa, alafu ina Regi.
Ama alikuwa ameona timetable.
Hiyo ngoma inaenda Regina na Deka anaitwa aje?
Regi.
Regina.
Eh.
Niko na rafiki mwingine ako KC anaitwa Regina pia. So maybe ni huyo.
Anakaa aje?
Haiwezi kuwa huyo.
Hapana, haiwezi kuwa ni huyo.
Clinch hamjui.
Haiwezi kuwa huyo msichana mdogo huyo.
Uko sure aje?
Haiwezi kuwa msichana mdogo.
Kwani pia nyinyi mnamjua?
Ni huyo mama tu.
Anapenda vitu bigi.
Eh.
Ah.
Anapenda vitu bigi. Na get.
Niko na mnamjua, okay.
Regina wako huyo. Huyo hatumjui bwana.
Si wangu bana.
Ako which year?
Lakini wewe umemtaja hatujui Regina wako.
Hey, next topic. Next
Sasa tulikuwa
Na tuko kwa eclipse
topic.
tunaongelelea solar
bado.
Oh, tuko kwa eclipse.
eclipse.
Regina wako nika.
Ah. Huyu msisi ya nyama. Okay.
Lakini mlikuwa saa nyinyi mlikuwa mnategea kuona eclipse.
Mi nilikuwa najua itafanyika Kenya. Juu alikuwa ashapeana path yenye inapitia. Si nilikuwa nimewambia ile episode fulani. Kuna path ishaekwa inapitia only those 8 states.
Oh.
Hao ndo wanaweza ona.
Usikii sasa.
Na Mexico.
Mi nilikuwa najua iko, si ndio?
Mhm.
Lakini si nilikuwa najua iko.
Ah, huku unajua iko.
Sasa kenye Pato anaimba kila mahali.
Oh.
Eclipse, eclipse, eclipse.
Ah, wapi?
Hadi unashangaa kwani eclipse ni chakula bana.
Ah, zi. Siko nasema kila mahali, wapi?
Sukwe mpole,
Ah,
Hawa kwa namba yangu hawakuona aje.
guy.
so najua nime relax, najua leo kuna hiyo eclipse.
Ah, ati kuna nini hiyo?
Epilepsy.
Epilepsy ni kifafa, si ndio?
Epilepsy.
Epilepsy ni kifafa.
Ah, hii kiti sasa isanitiziwe.
Ukicheka utakuwa na kifafa.
Hiyo kitu ni
Ukicheka utakuwa na kifafa.
Ona ninashtuka.
Leo after lunch.
Silachishapita.
After supper basi.
Hakuna.
Utadunda. Aya, nilikuwa najua hiyo stuff itatokea.
Yeah.
Usikisa hadi si kutoka kejani.
Ausiki tulitoka kejani. Ilikuwa ile day ile tulikuwa na nini mbili za kusubmit projects.
Nini? Ile siku tulikuwa tumemedichua.
Bas.
Mm.
Hiyo ndio siku ilikuwa hiyo stuff.
Mm.
Hiyo 8th.
Shit. Mimi nilikuwa najua ni Friday.
Lakini hapana.
bala tukiangalia huko unajua.
Kwani kumbe sikuwa najua hadi.
Na kukuwa najua. Okay, hamwezi jua.
It's the sarcasm for me, Aki.
Lakini
Shit.
Ah.
hizo projects zilikuwa mbaya though.
Ati ukiangalia hiyo stuff na kuwa blind.
Not really.
See, like,
Asa blind aje.
One of the things zenye zili trend sana after eclipse imepita ni kulikuwa na rise in the Google searches za why do my eyes hurt. Watu walikuwa wanasema, kila watu walikuwa wanaangalia hiyo nini bila glasses, bila specified protective wear.
see, of course ukiangalia jua sana si macho zako zitaumia.
Ushaiona giza mchana?
Lakini hiyo stuff ilikuwa inakaa scary. Wow, ilikuwa inakaa scary.
Ilikuwa kwa hewa hii kukaa.
As in mnasema ni kaa ni mara ya kwanza kufanyika, si mara ya kwanza.
No, like as in sasa ili
Ilishaikuwa 2017.
Ishaifanyika nikiwa primary.
but sasa si unaona hiyo time
Tulionanga hata ilikuwa field
Msee tulikuwa na
sisi hatukuwa nini.
2017.
Mi siwezi kumbuka Aki.
mwalimu fulani wa science anatuati tuchote mamaji kwa besheni tuweke tutaona vizuri kwa maji ya besheni.
Oh, reflection. Ah.
Sasa adai tuone direct.
Ande muangalie chini.
And I chini.
Lakini mimi naye nilikuwa tu mimi. Sijui nilikuwa tu adolescent.
Ukafungua tu macho vibaya sana.
Mnajua tu watu wa adolescent vile wanakuanga.
Rebellious.
Nilirusha macho huko juu.
Rusha macho huko hivyo juu.
Unaanza kusikia
Naona siku hizi ziko hivi. Unaona? You learned your lesson.
Zi nakwanga tu na macho ndogo msee, acha ufala.
Ni eclipse ilifanya.
2017. Noma.
Ndio maana
Hapa tu mushinku, mushinku.
Amenyamaza, so ni ukweli.
Mafi nini?
Jinga. Lakini it's a lesson learned. Yeye ndio alifanya hivyo. Si alikuwa rebellious. Anywho.
Lakini ukiona picha yangu nikiwa mtoi nilikuwa nimenona na niko na macho ndogo.
Yeah.
Sawa.
Ulianza way back.
Lakini nilikuwa unaona venye nilikuwa nishaona future yangu manze.
Huko umeiona.
Mimi si kama Mich bana.
Micha alikuwa ameona.
Hadi hakuona atafanya exam, hakuona atachelewa apande gari ingine.
Sasa umenigeuzia sasa.
Sasa imenikumbusha mimi nilifika tu nikapata like mwingine hapo hiyo masaa ilikuwa sijui 8:40. Nimefika hapo na maraka yangu yote. Sasa kuna drizzle. Akaniuliza, which unit are you doing? Computer literacy. You cannot sit for the exam.
Unaona hadi vile Leka alikwambia ati we hadi unakaa uko na pepa. Usikili ilikuwa nikupigie picha hiyo pepa nikutumie.
Nianzange kunini.
Guy, walai.
Bana. Sasa unajua venye Leka alikwambia hivyo, sasa tungeona kumbe Leka anasema ukweli, kumbe Leka amechanuka.
Juu Leka aliniambia. Manze.
Lakini juu sikutuma,
Kumbe si uongo.
Yeah.
sasa hatukusikia vibaya.
Manze. Lakini angekuwa umetuma hivi. Hey. Hiyo ingeuma.
Kijana angekuja kama amebambika, ashakram.
Kuja kuandika tu, kutransfer. Haya. Let's go into something international. Niona IShowSpeed amesainiwa na Prime sasa. Na already alishaenda nini the first wrestling match.
Mzae wake alileak hiyo stuff hadi before yeye atangaze.
Before end, yeah. But that hiyo ni kali. IShowSpeed kwa Prime.
Randy Orton alimkura KO hapo.
Hey, Buda. Kuna venye unaweza switch ama ukae kwa floor.
Ati
Ya kitu.
Bana.
Ya kitu.
alimfanyia nini?
Ama ukae kwa floor. Alimkura.
Hii kiti ni ya nani? Nani leta?
Wanakurana.
Walikurana.
Noma, noma.
Lakini RKO ilimuharibu manze. Niliona akienda home na nini.
Ilimvunja shingo. Lakini uliona hiyo vida akikulwa KO alikuwa amekaza matako.
Manze.
Aliboeka msee.
Tulia. Tulia.
Lakini vile alirudi alipewa
Ati nini?
Sasa hiyo wasa wanaongea na caution hapa ni aje?
Simuonge vizuri.
Zi, tutang'oa.
Hapa kuna shida. Hapa kuna shida kubwa sana.
Alkeyo noma.
Kurana.
Venye alirudi alipewa nini Cybertruck na nani Logan Paul because of the nini performance alifanya huko hivyo.
Lakini aliboeka msee. Huo msee akuangi sawa. Alafu hao makomenteta wanasema the dog is dead. Ati the dog is dead.
Lakini that's what hiyo ni mzee anatupea pressure. Ako 19 na venye ametengeneza nini?
Ako 19.
IShowSpeed anakuanga 19 msee.
Buda.
Sasa ametengeneza wealth ingine mingi.
Vile anakaa mzee.
Kaka Iseneta ako 21 msee.
Manze, lakini Kai Cenat anakaanga mzee.
Ana hao unajua hiyo ni hiyo venye hao wasee wanakuwa wakubwa.
Yeah. Yeah, definitely.
Hao wana grow mbio mbio.
Nimeona vlog yao ya Jamaica.
Si kama mtu unapata Wairimu hapa amezeeka, unajua mademu ana growing haraka haraka.
Eh.
Mko class 6 anakaa mama.
Mhm.
Alafu saa boy ata pick up mbele.
Eh.
Wairimu abaki ni mfupi. Ka kijana ana stand out.
Anarefuka.
Kana najua kuna tu time Michelle alikuwa mkubwa kwa ameshinda maboy.
Kwa maboi wote wa hiyo daro.
Nyinyi wafupi.
Mm? Mm. Hataki story zao.
Na alikuwa na flex.
Na deal tu na watu wakubwa warefu warefu. Wa class 8,
Wa class 8 na form 1.
Mbona umenyamaza?
form 1,
Eh.
Kwani ukweli?
form 2.
Eh.
Kwani ukweli?
Si uongo, mademoto alikuwa na behave hivyo.
Sahi bora wewe ni mrefu.
Let me speak when my lawyer is here.
Manze.
Hapana, mimi napenda short guys. DM, DM. Tuna short guys.
The shorter the monkey, the longer the tail.
We? Nipata wamesema hata si mimi.
Gay nigga.
Hadi hatuongei.
Gay nigga.
Mi nimesema tu quote.
Nipata wamesema sio mimi.
Nimetoa tu quote jameni.
Lakini hiyo quote iko wise.
Eh.
Hiyo quote iko very wise.
Ukiweka tu vizuri.
Uki apply na miss.
Ngoja ati.
Nime
Enda to next.
Hatukidu.
Ukiapply na nani?
Apply na
Kai. Kai.
Twende kwa story next.
Hiyo kitu inoma.
Kai.
Bado kwa hiyo story ya age niliona Somalia has passed a bill yenye inasema the new maturity age is from 18 na sasa wako 15.
Yes.
So ukiwa 15 huko hivyo uko na ID, uko na kila kitu, unaweza olewa and everything.
Alafu unajua huko au ni Uislamu unaweza oa mabibi watatu.
15.
Imagine. Sisi uko 15 unaangusha wa kwanza.
Hapo uko 15 na bibi watatu.
Hey.
Hiyo maisha inakaa kubamba.
Manze.
Kuna wanguo, vyombo.
Manze. Nyumba na watoto.
Lakini snow huza watoto wenye wanakaa wamezeeka already ama si?
We have Somali friends.
Ndio maana wanaweka
We have
Wewe, I
15.
Somali friends.
have a Somali friend, Buddha.
Sasa mimi sina, sio maana nasema.
Hadi watu wamezeeka.
Mtu huyo anazeeka, anakaa
Oh my God.
Anakaa sura mbaya, si ndio?
ancestor lakini bana,
Ati anakaa,
Hawa watu
anakaa
wow.
wanakuanga njaa.
Hebu cheki hao wawili wakiagree.
as in, sura imekunjana tu hivi unashangaa.
Hawa watu mzee, hawa watu hiyo ni ile wrinkled face.
Mbona mna argue hadi hii kitu?
Bana unashangaa.
Hiyo si ilikuwa science juu za marasmus bro.
Hizo kwa shako.
Hawa watu wako na marasmus.
Ndio maana wamereduce. As in,
Acha tu, acha wazee wazae wazee ba.
By the way, ndio maana wamesema watu wazee wakiwa mapema.
Lakini huko sasa
mtu ako 18, mtu ako 18 anakaa 50.
lakini hapo kwa huko 18 mzee uko na bibi watatu unaweza
Hapo unaanza
Yenyewe.
hapo unasema we umekuwa mtaro sana.
maisha the wrong side.
Acha nijaribu bibi namba 3.
Number 2 huyo ndo mpya.
We umekuwa mtaro sana. Wacha tu ni to divorce, nichukue wengine. Ni stock.
Is Kai.
Jameni.
Anywho.
Somalia.
Mich unaweza kubali kwa bibi wa pili?
Z.
Hata wa kwanza atakuwa.
Oops. Oops.
Umesema tu early death ama unasema nini? Unasema kifo za mapema ama ni unasema mjamaa?
Aya, atanikujia after hii episode.
Noma.
Niko jokes tu, usijali.
You know, it's okay, it's okay.
Lakini Mich ataolewa msee.
Manze.
Hiyo harusi hadi mimi nadai nikuje hapo na watoi wangu. Si na tukuje tu kukula.
By the way, hiyo mcheti.
Hiyo mchele
Usikose kutuita.
Na pesa ya Mich lazima tudishi.
Hapo najua mimi na watoi wangu tutakuwa njaa. Tutakuwa njaa vibaya sana.
Usikose kutuita.
Manze.
Hapo tunakuja tu kukula.
Na kuimbia.
Ambia auntie ndo ampata bwana. Cha tukule hii mchele tu, wakiachana tukue tumeshiba hii mchele.
Miaka 2 tu.
Guy. Mshanipangia harusi, mshanipangia nini kudivorce.
Zi tunapangia hiyo mchele.
Hiyo mchele.
Mchele ya harusi.
Sasa hiyo mambo yako ya harusi na kudivorce hatujui.
Sijui hata utataka kuoa dem ama hutaki kuoa sijui nini.
Si bora tumekula mchele.
Mchele.
Transgender.
Sisi tutakuja.
Hadi watu wa Nairobi soda. Watu wa Nairobi.
Basi. Bado tutokea tent
Watu wa
Soda yenu.
yetu.
Nairobi kuna biscuit na soda. Watu wa ushago endeni mtoni.
Chai.
Mkunywe maji huko.
Kitu nifurahishanga ni choo za watu wa Nairobi na watu wa Ushago.
Ya nani?
Wa ushago naingia kwa msitu.
Ushago ni pit latrine.
Watu waambiwangu mali ziko.
Ah, namba yangu ziko hapo hivyo nyuma.
Ona
Ziko hapo nyuma.
Si mnajua mali ziko?
zi hizi vitu mkiingia kwa event za Wajaka ndo mtajua watu wanaambiwa, watu wa Ocha wanaambiwa mali wataenda. Watu wa Jodala wanaambiwa Bungu. Hiyo watu wa ushago
Eh.
Bungu ni nini?
msitu mjamaa.
Bungu ni nini?
Msitu.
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 Oh, guy.
Ah, wewe na yote uirada.
Sikuwa nimeshika.
Jameni. We.
But msijali, nitawa plan. I will panga you.
Sawa sawa.
Nitapanga you.
Niliona DJ Joe Mfalme alitolewa kesi. Sasa hii ni yeye ana act kama tangu aje state witness.
Witness.
Oh, nilionanga watu wakimuita snitch.
Sasa ni kama mix zake hazikuwa deadly basi.
Mbona?
Hazikuwa watu wa prison.
Ati mbona?
Ah. As in kwanza ni kuna pan
Eh?
Hazikuwa huo
Mbona?
kutoka.
msee.
Usiendelee, hiyo already ni pan.
Hazikuwa msee.
Hiyo ija kunini?
Ejani hit, hebu rudia. Imenipita.
Mix zake hazikuwa deadly.
Oh, ah.
Hazikuwa huo msee.
Yeah. Yeah.
Aujarada mjamaa.
Nimeelewa hiyo sasa. Hiyo ya pili.
Bas.
Nimesema ni?
Pat ame explain.
Ah, we acha wewe.
So unaexplainiwa hadi pan.
Bana hadi joke.
Lakini people are saying watu wanaekelea huyo suspect mwenye ameekelewa sasa.
Hype.
Hype Balo.
Hype Balo.
Wanajiekelea.
Hype Balo is innocent.
Anaekelewa.
Ni wa kwenu.
Si ajitoe.
Z, because okay, si hivyo, like Hype Balo is innocent.
Alafu.
The same way vile watu tu walikuwa nasema tu Joe is innocent.
Ana? Ati anaekelewa.
Na basi huyu jamaa aliuliwa na nani?
Lakini si ajitoe kama
Sasa hiyo ndio
Ama
anamwekelea.
sasa watu hawajui.
alijiua?
Haizi jitoa.
Juu kila mtu akiweka mkiweka
Mbona ajitoe?
Si wakimwekelea
DJ Joe he's innocent.
Hapana,
Ajitoe tu.
ajitoe.
hapana, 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 please.
Unateta Mich.
Bana.
Juu
Hawakujui.
Hasira. Hasira.
Nilikuwa nasikia wase wakimuita sijui snitch hizo stuff, lakini as in
Yeah. Obviously ukiwa state witness,
Aliitika.
eh?
sitapeana your version of the story.
Aliitika.
Eh.
Aliitika.
Wakimuita aliitika.
Watu
Hawako chini.
usiwache kufikiria sasa.
Wakimuita snitch aliitika.
Pat ndo ana enable, Pat ndo ana enable Viterlis. Si unaona?
Aki sisi.
Zi ni nyinyi zinawapita.
Zi si nimeelewa, ni venye
Ni vile.
Have high understanding. Yeah?
tunanyamaza tu.
Ni vile. Mbona useme kitu kaa hiyo sasa?
Sisemi.
Hebu endelea.
Ah, like as in point yangu ilikuwa mse mwingine, okay, kawe Pat ukiwa kwa hiyo situation,
Tunajua what's next. Endelea.
Yes.
uta snitch?
Mbona na snitch? Kwanza naua mtu aje?
Ah, as in upate kwa situation ye umeingizwa stenje, ukaamba upeane mse, utapeana?
Naingishwa.
Muka deadly prey.
Nitaingishwa.
Si ndio? Utaingishwa stenje, kwa unaingishwa,
Ha?
Unaingizwa buda.
ingishwa,
Unaingishwaje stenje?
Okay, mi sita snitch, siwezi snitch.
unaingizwa.
Lakini unajua hizi masheng zenu huwa zinanishtua.
Unajua vitu watu hufanya huko ndani?
Stenje ni?
Sel.
Stenje.
Prison.
Stenje ni nini?
Prison. Prison.
Si sel.
Ni jela.
Si useme tu cell bana. Unafanya hadi nashangaa.
Okay, sawa, ni jela.
Police station, stenje.
Police station nimeambiwa sasa.
Stenje.
Eh.
Sasa simu pia inaitwa tenje.
Vitalis ajui Sheng.
Nyi mnaishi maisha gani?
Sinaongezea yes hapo mbele.
Sasa ulikuwa unafikiria stenje ni ile simu ya kamba.
Bana nashangaa hii ni nashangaa hizi ni hii sasa tena unaingizwa kwa simu nini?
Hey, jameni.
Hapana, jifunze please.
We.
Unajua watu huko hivyo ndani ufinywa balls.
Sema tu scrotum.
Unajuaje?
Ndo mafans waelewe. Ukisema balls hivyo wengine wameuma nje wanasikia tu podcast na hasira.
Eh, okay. Scrotum.
Manze.
Eh, huko hivyo ndani
Au wanasema nini?
Wanasikia podcast kama wamejam, hawajui
unateswa.
Jo.
balls ni nini.
Hawajui balls ni nini?
Sema tu scrotum.
Sasa unafinywa na masansemo, unafinywa na watu.
Simasansi.
Aha.
Ndo I get information from you. Inakuanga noma.
Lakini si nilisikia hizo story za
Na sasa tuseme ebu picture umeenda kaa ushatoa zako, utafinywa nini? Umeenda kaa umeka straight. Utafinywa nini mjamaa?
Pat. Pat ongelesha rafiki yako. Pat ongelesha rafiki yako.
Unaona hadi ujui.
Hata mimi sijui anaweza fanyiwa nini sasa.
Hapo hadi una
Watakwambia vua, vua.
ujui sawa weka.
Una
Una
Wewe
mbona hii una hii?
hiyo?
Eh?
una hiyo?
Una hiyo?
Hauna hiyo?
Eh.
Ah, ah.
Inaona sijui anaweza kufanyia nini.
Eh, noma.
We.
Hapana.
Na sasa hauna information na tuseme uko na ball moja.
Anafinya hiyo.
Na sasa una information utasema.
So nakuachilia.
Finya tu, finya tu.
Sutafinywa tu.
Mi sina, mi sijui. We finya.
Sasa unataka kuniambia sasa yeye hizi za mtoto amefinya.
We finya tu, mi sijui kitu.
Finya tu.
Kwanza hiyo umesema hiyo story ya Tenje, nakumbuka kuna mwizi fulani aliuliwa Juja Road.
Where?
Guy.
Alikuwa ameiba simu, amepanda nduthi. Sasa venye wanaenda kupotea hivi, shot dead.
Walai.
Eh, juu ya simu msee. Imagine unakufa juu ya 20K ama 30K.
Lakini walimshot dead.
Aliuliwa, he was shot dead.
Si angepose.
Shot by
Shot by part.
Hapana, hapana.
Hey.
Hatufai kuwa tukifikiria hivyo.
Lakini that's crazy though. Eh, mimi siwezi kufa juu ya simu.
Alimshoot?
Masanse obvious.
Ah.
Eh.
Eh, kaa we ni mwizi, we ni mwizi.
Lakini hata mimi nasemanga mimi nikiwa mkubwa naweza nunua gun, but si vizuri sana.
Ha? Wewe si mkubwa.
Ningekuwa na gun.
Mimi nitanunua.
Bado yeye si mkubwa.
Mimi si mkubwa sahi, as in nikiwa na gun.
Na ikuwe licensed.
Utanunua gun?
Unajua mimi hukasirika sana saa
Hadi mimi
Tena
zingine.
nadai ingi.
nijifunze.
Mi hadi sansa kikaa tu vibaya mi namwibia gun. Nyi mnadai kununua? Kwani nyi mnaishi maisha gani?
Acha kitu, acha ujinga.
Unapita nayo.
Sina kwa oya, kijana. Leta tenje na hiyo bunduki.
Unamtoka tu hivyo.
Unaenda kugeuzia.
Mngebarikiwa tu na base nyi pia.
Unaenda kugeuzia distance.
We.
Oya, leta tenje.
Guy.
Mi ndo mwenye hii police station, leta tenje. Lakini juu nyi hamna base, nyi labda muende tu na mbogi ya watu kaa wanne hivi.
Mbona tushindwe kuiba?
Na bado mpigwe risasi sasa.
Gwaride.
We. Anyways, let's go to another international topic. Niliona ule jamaa Iron Man, Robert something, ali he's now back at Marvel.
Robert Downey Jr. Yeah.
Yeah, that guy. He's back now in Marvel.
Akidu, si amedate.
Si ameanza sasa nini? Alishinda ni Grammy ama alishinda nini? Tulia. Oh, Oscar.
Grammy.
Oscars
Shit.
Oh, ngedhani
bro.
The Grammy. Grammy ni ya mangoma we.
musician siku hizi. Yeah.
Nisamehe jamani.
Lakini Mich anaitanga madoba.
Amerudi kufanya?
Siku movie, kufanya movies.
Salidedi, seo mwana lidedi.
Anarudi kaa Iron Man bado. Sa hatujui storyline nikawa atageuza basi.
Arudi ka Iron Man, I think.
Utabo.
Haitabo, akishafufuka utabambika.
I think niliona nini?
Utapata maybe hata kudedi.
Alidu.
Utapata alienda universe ingine. Unaona vile Marvel iko na cap.
Manze, amefufuka sijui wapi.
Na suti ingine.
Noma.
Manze.
Suti ya Yesu.
Naitwa Metal Man.
Nasikia vile
Birthday suit. Suit ya kuzaliwa.
Birthday suit.
Nyinyi mlikuwa mnasema hizo vitu mkiwa watoto.
Ah, ni vile siamini
Ano
Suti ya kuzaliwa.
mnaweza.
wanatusikia na hasira.
as in, tunawashangaa tu.
Manze, nyinyi story za suti za kuzaliwa.
Hiyo ni suti gani?
Walai, mi pia mimi nawashangaa tu.
Hiyo suti ya Yesu ni gani?
Yaani uchi wa mnyama.
Pia mimi nawashangaa sana.
Haya.
Ni God manze.
Tukiongelea about bodies, niona kuna jamaa amewekwa kidney ya nguruwe. He's the first living patient with such a kidney. What are your thoughts on that?
Mbona achukue nguruwe?
Si za animals zingine zilikataa. You know, we are closest to chimpanzee na nguruwe.
Si achukue mtu mwingine.
Those are the animals we are closest to in
Mbona uchukue ya
Shit.
terms of our
mwingine?
Si achukue mtu
bowels.
Sa ukiekewa chimpanzee unaweza act Planet of the Apes.
mwingine once.
Nauliza tu.
Kama utakuwa mgonjwa, kama utakuwa of health.
Hadi nangoja useme mtu anaweza anza hadi kufanya hizo mavitu, hizo ma sound.
Lakini HIV ilitoka kwa hizo mawanyama wanyama.
Chimpanzee, yeah.
Hiyo ni myth.
Sasa ukishasetiwa tu hiyo uko tu na HIV na unaweza act Planet of the Apes.
As in msee alilala nayo. Ah, wapi jo. Haikuji na HIV.
Sasa una
Ah, cheki, cheki nivo. Time out for your brain.
sicheki.
Unajua watu walikuwa wanauliza ambao tukisema ati tunaambia watu wameze ARV, we are creating awareness about HIV and AIDS.
Yes.
True, true, true.
Ni mbaya, ni mbaya.
Hawa watu wanashinda wakiniuliza ati tuache kuongelea mambo ya ARV.
Kwanza wewe mse aliuliza ameze ARV.
We are creating awareness.
Wewe mse alikuuliza ameze ARV.
Huyo mse alikuuliza msho wa meza.
Tuanze tu na yeye.
By the way,
Stay safe, tunakujali sana ndugu yetu.
Yes, we are creating awareness.
Meze ARV.
Mtu anaweza sikiza podcast usiku.
Tunajua huna HIV.
Mtu anasikiza podcast usiku anasahau kunywa dawa, lakini tukisema meze, anakumbuka.
Bana, lakini akisikia podcast anasema, acha hii dawa niweke juu ya meza, nitaimeza.
Si ndio? Juu tumesema.
Nisifike full blown.
Manze. But then niona wanasema you can live up to 35 years.
That five? Pekee?
As in 18 plus
Ukimeza.
Oh.
35 more years.
No.
Lakini hawa wako full blown nasikia wanapigangwa na baridi ba.
Si nilikuwa nasikia fulani walikuwa wanatembezwa.
Uko hadi kwa jua lakini baridi na kupiga unadhani ni malaria.
Nilikuwa nasikia primary school zingine walikuwa wanaletwa msee ako na ukedi already. Ndio one mnaambiwa msikue kaa ule.
Wanaleta sawa full blown. Hiyo
Na sasa
Yes.
Ati msikae huyu.
hawezi leta wa window stage.
Na sasa hata wakiletewa
Ushe.
Walai.
watu hawezi enda kulala na mtu ako na ukimwi. Si unalala na watu wa same age.
Wameamka na hawa watu wa ukimwi. Stay woke na meze ARV bwana.
Waambie huyo msee wako.
Bado tuna huyo mtu alikuuliza kwanza. Huyo kwanza ndo
Tunajali.
Tunamshuku huyo msee.
namjali.
In short tunajali.
Huyo msee Inam each kila time ARVs ni ako nayo.
Ama inamuuma. Eh?
Mi sijali, mi sijali,
Ama ni vile mna like mna approach hiyo kuisema.
Hivyo ndo unaambianga wanaume, meza ARV.
Wewe unaisemanga na nguvu.
Lakini akisikia vibaya bado ameze tu ARV. Juu asipomeza bado atadedi, atadedi. Hebu imagine umededi, unasikia vibaya, umeambiwa umeze dawa,
Usikizi podcast kama umededi. Manze, unataka aje?
alafu umededi full blown.
Alafu.
Eh.
Lakini mzee kitambo ufike full blown, kwani wewe unaishi wapi?
Si ukuwe
Si ni living in denial.
Juku
mpole.
Unajua unaipata lakini unasema hapana, mimi niko na HIV.
zi mimi niko na HIV mimi.
Hapana.
Ai, siwezi.
Tuende test nyingine, test za daktari.
Lakini hapo uko window stage bado unachungulia tu. We, hapa ni window stage bwana. Acha bado nisimeze dawa. Unaingia hiyo stage ya pili.
Asymptomatic.
Sura yako inaanza kuwa mbaya.
Ya watu wa Somalia.
Watu wa Somalia buda.
Guys, jameni.
Vile mmekataa tu kuachana na hiyo
Ah.
We.
story hivyo tu.
Sa umefika full blown mjamaa. Sasa umekonda. Msichana anaona tu mfupa zako. Pelvic girdle.
Iko wapi?
Pelvic girdle ni hiyo ya haga mzee. Msichana anaona tu unaona vile sama tuseme mademu huko na kiuno hips, si ndio?
Oh, yeah.
Sasa unaona tu mifupa bana.
Unaona hiyo shit.
Na anadai kutesa, unaona tu mbavu. Anakadua konjana ameshiba.
Ai, jameni.
In short tumeze ARV majamaa.
Unajua tunaambia huyo rafiki ya party.
Sema tu pole pole.
Hatusemi
Si rafiki yangu, ni msee tu
Venye wanajaribu kusema ni
Ah.
aliweka tu, alipost.
meze ARV tu pole pole na upole. Na I'm speaking on their behalf. Juu hawezi waambia tu vizuri.
Unawajua. Unawajua. On their behalf.
Hapana.
meze ARV bwana, huyu msee sijui anasema nini.
As in,
Zinakuanga free, si ndio?
Sasa mimi nitajuaje?
Eh.
Mimi niko na HIV
Ngoja, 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 ngoja.
Uko defensive rada.
mimi.
Mse uko defensive.
Si free msee.
Si free tena.
Hazikuangi free.
Si times zilikuwa free, watu niliwaambia watu wanazinunua ndo watengeneze ngozi, ati oh inatengeneza skin.
Anana ngozi.
Nilikuwa nasikia mademu wanazimeza ndio wamehaga.
Anana ngozi.
Unaona vitu kaa hizo sasa.
Walai.
But sasa wameweka ndo zinanunuliwa.
Shit.
Sasa unanunua dawa ya HIV.
Lazima pia uko na prescription ya doki.
Shit. Doki ni nini?
Ikisema mimi
Labda Doc McStuffins wallahi.
ya doctor.
Doc McStuffins.
Naona by the doctors are striking by the way.
Next.
Imagine umesoma miaka 6 hivi.
Wame strike.
Bana.
Wame strike for long. Now by the way, it's nini, it's bad.
It's serious, yeah.
It's serious because watu wako hosi man.
Lakini acha tu niwape ushauri bana.
Tusho.
Ushauri.
Msikuwe wagonjwa magasia. Ukiona tu unakuwa mgonjwa enda kuwa busy. Kuwa busy.
Sasa aje?
Usa ugonjwa.
Ukiona unaanza kushikwa na ugonjwa ndai kukushika, ongeza pace.
Huh?
Kimbia.
Kimbia.
Eh?
Hii ni advice gani?
Hadi mimi sijui, lakini hawa watu bora tu msikuwe wagonjwa.
Wasikize, wasikize. Eh.
Definitely. Haya.
Labda tu hadi kahoma ikutandike. Hapo unaweza survive.
But then nilikuwa na homa last week. Okay.
Asi bado tuko nayo tu.
Singetuambia kwa wiki yako.
Walai.
Like eri wewe ulikuwa nayo last week. Na kwa najuanga madem fulani hapo anakuanga na homa karibu kila siku ba.
Wagani?
Big up Jessica.
Siku hawana homa labda ni siku mbili hivi hapo wanapumzika. Alafu homa shwi wiki tatu back to back.
Break.
Mademu wagani?
Marathon ya homa mjamaa.
Mwingine hapa hivi.
Wengine hapa hivi
Wagani?
Sunset. Ulisema tu ukipenda sunset sana umekaribia your sunset.
sunset.
Wala hiyo stuff niliwaambia mwache ufala. Hiyo kitu ni ujinga sana. Mimi mmejaribu kunishow.
Alafu umix na ile Sunpark Wise alikuwa amesema.
Mwache ufala.
Bana.
Ah, hiyo ni nini?
Mich ako na Sunpark wise.
Zii.
Huku akisema Sunpark wise.
Sikuwa ni ile ya last time.
Hujasikia hiyo pod? Akijitetea.
Mimi sina sampaku eyes.
Uko na?
Sina, niko na macho bigi.
Sinpiku.
Ako na sufuria paku.
Aki
Anyways.
Spoon paku.
mtu yote mwenye ataiona nini Vitalis kwa njia, tafadhali mpige on my behalf please.
Ako na moon paku si sun paku.
So uko hapa si umpige.
Wapige nani?
Wewe
Mi ukija kuja tu ndai kupigana na oya unajaribu. Undai vita, si ndio?
Anaepa.
Undai vita.
Anakojoa hapo saa hiyo saa hiyo.
Hapo
don't be intimidate, ni
Hiyo.
Intimidated.
intimidated by his voice.
lakini najua kutishia wasee.
Lakini
Ni sauti.
ndo niongee na hii sauti nilitrain msee. Ile nyadi unapigia mzazi high school ati una do. Hello mom. Anashangaa. So unajua narudi uski after form 4 aliniambia aje ati ulikuwa unapiga nasikia tu hello mom.
Huu ni conman.
Anashangaa ati huyu ni mbaba mgani anamuita mom. Sasa ikabidi tu itabidi nijifunze kuongea na sauti ndogo. Juu sasa nikiongea hivi at least nasikika. Yeah, nikiongea hivi.
Zingine zinapita.
Oya. Ebu sa imagine niko podcast na hadi unachekiza itakaa tu ya wakora bana.
Utawashtua.
Tungekuwa na mwizi hapa ndani.
Kwanza hiyo intro ianze, alafu msiongee hivyo. Ai bro, siwezi singesikiza hii shit.
Bana. So nasema tu ati hello guys, welcome to the Worst Friend Podcast.
Noma, noma.
Lakini kuna watu wanaongea.
Ati I'm Vitalis.
Unajua wale hiyo stuff iliniboa hadi ikabidi nione vile naweza ongea na sauti ndogo.
We.
Sasa ukatrain.
We.
Bana. Sasa wananiambia ati kunywa ndimu, kunywa citric nini. Sasa unajua mama yangu ndiye ananiambia.
Kunywa citric.
Huyu ajui.
Citric acid si ni nini?
Hujui
Orange juice.
Sasa useme tu hivyo basi.
Hukusoma.
Mbona ucomplicate maneno?
We are learned fellas.
Bana, citric kitu simple.
zi mimi ni mjaka.
Huu ni mjaka.
Lazima tu nikuconfuse.
Citric.
Si ni sawa. Like si
Citric acid.
Ni kizungu elewe.
Wow.
Hukufanya nini? Chem. Chem ilikuwa hadi compulsory.
Manze.
Huyu msee ajue aje citric.
Hata iko kwa bio pia akisema hakufanya.
Bana.
Mi sikufanya hiyo.
Ulifanya
Ulifanya nini?
Fanya pizza.
Mi nilifanya tu.
Home science.
Hata hiyo sikufanya.
Hata home science bado ilikuwa na citric.
iko.
Anajifunza enyewe. Sasa nini haikuwa na citric? Histo.
Math.
Maths.
Maths walikuwa anasema a bag of citric acid is sold. Hapo citric ilikuwa mjamaa.
Wow.
Ebu chill, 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 chill.
Okay, nilikuwa chukia hizo maswali. Maswali ilikuwa na statement na ni math.
Mzee, mi swali ilikuwa inaniboni hii ya sijui Ruto is older is Y age.
Ai.
His father is
His father is
So 25 times sijui 5 years older than sijui why.
Y is 5 years old. Mzee unafanya hesabu unapata
find his age.
Find why.
Ruto ako 56, baba yake ako 12.
I got to
Unasikia tu kudedi.
hapo ndio mahali ulikuwa unakaa hivi unasema ah, vile tu itakuja ikuje.
Wewe, hiyo lakini maswali ilikuwa ngumu si that.
Alafu huyo akileta section B, wo, hii sifanyi, hii usha cancel.
Manze.
Acha tu Ruto akue mzee bana.
Hatujali mambo yake.
Mambo ya Ruto hadai kujua.
Manze, we. Those times were tough, manze.
Lakini hizo vitu zilikuwa tu tricky. Mimi
Mi high school nimetoka nikijua tu probability solo.
hiyo hata sikuwa najua pia.
Mimi hata hiyo sikuwa najua mzee.
Unajua hadi ilikuwa tukifika hivi probability wanaita tu Vitalis, Vitalis.
Hiyo na vectors. Sasa
Hata ikuwe ngumu aje.
Pelekea Vitali, uliza Vitali.
Vitalis. Hadi KCSE paper 2 nilifanya tu probability solo.
au kufanya hizo zingine.
Nika chill mjamaa. Mbona nisumbue akili? Hiyo ni KCSE bwana. Grading system itabamba.
Manze.
Itakufavor.
Lakini hii paper 1 maths, hiyo niliiba na roho yangu yote ba.
Si yenyewe mlipata hiyo chance manze.
Mimi sikupata, nilikuwa na mchana jua dhafu.
Oh.
Sasa
Sasa huyo ndo niko tu na yeye.
Pale hivyo.
oh.
By the ma form fours wanaenda kufanya exam, pata chance ya kuiba iba.
Zi usiibe,
Definitely.
Iba.
usiibe, usikue kawa.
Ukikosa kuiba utakuwa na Mich.
Si ndio utakuwa
Ukuweka mimi ukwe.
Use your brain.
Ukiiba utakuwa better than us.
Mimi naweza kuwa mentor wenu.
Kwani
Unaona ukiiba
You'll go places.
utaenda uni alafu uhame kwenu.
utaenda far.
Bana.
Imagine.
Lakini ukienda usipoiba utaenda polytechnic, una
Utakuwa kama Mitch.
Uishi kwenu.
commute, wanaona tu huyu hata hafai kuwa na smartphone, kaduda wanakutandika na kaduda moja hapo, unavaa uniform, muibe tu mtihani.
Manze. Manze.
Hakuna kitu lek ata ni lek unakuwa oh invigilators hata kufanya kitu ya maana.
mi sikuiba, sikuwa polytechnic.
Uski, there was a study done, walikuwa wanasema kama uli cheat ukiwa shule, there's a higher chance utakuwa entrepreneur because you are breaking the boundaries.
Umesikia?
Jue unabamba.
Ah, jaba ma
Yeah, hiyo si jaba.
Uko
I wish ingekuwa jaba na wachocha,
nini
si unafikiria
but that's an actual study.
nini unafikiria nini
thinking outside the box.
As in, you are breaking the boundaries.
aje na unaiba?
You're not following, you're not used to following the rules. As in, mi lazima niajiriwe ndo nipate pesa, mi lazima
Si mkwetu kama mimi.
Escaping the matrix.
nifanye hii ndo, eh?
Ah,
Unaget?
But kama uliweza kucheat,
Zi, we hatuwezi kuwa kaa wewe.
mbona?
Hatudai.
people who cheat in exams.
Unaona mtu kaa mimi, tuseme form 4, unajua nilikuwa nakaa nyuma katikati form 1, form 2, form 3.
Eh. Eh.
Sasa nilikuwa nimezoea kuibia mtihani huko nyuma. Sasa form 4 mzee wakatuchenjia class teacher. Huyu mwenye akakaa akaniweka mbele.
Sasa nikajua kuibia mtihani mbele.
Hebu imagine.
Sasa unajua nikaibia mbele hadi nilikuwa nishajiambia KCSE hadi nikiwekwa mbele mi sina
High advantage.
Bado uko fit.
ngori.
Eh.
Alafu akaniweka nyuma. Buda, wewe unaniambia nini?
Hakuna kuchekesha.
Eh?
Hey.
Kiwe yako basi yako ilikuwa tuna nini?
Mimi nakumbuka CR kwanza tulilipanga huyo msee.
Sasa CR pia.
Invigilator.
CR pia.
Unaiba hadi CRE buda.
Mambo ya Mungu.
Zi, confirm.
Kwani uendangi kanisa?
Mimi siendangi.
Eh, hadi mambo ya Mungu.
Mama yako is not Christian.
Siendangi kanisa yenyewe.
Kwani hujazaliwa
Lakini
Eh, lakini
in a Christian family?
this Sunday naenda, this
hiyo kuiba CRE na
But hujazaliwa in a
Sunday naenda.
kangori.
Christian, unaibia aje CRE?
Zi, as in invigilator aliingianga akatshow mkinipea soso na wasort. Ai.
Mlikuwa watu wangapi?
Room si tunakuanga 20. Hatuwezi kataa.
Sasa alitoka hapo na 2K hivi.
Eh.
Na angeshikwa hivi angetolewa TSC namba, kila kitu akose
Angetolewa na
Mimi nakumbuka
kazi.
apigwe fine.
hizo unaona
Within 30 minutes wana tulikuwa tushamaliza hiyo shit.
Oh.
wakisanya hizo pesa za room. Usi sikuwa natoa.
Eh.
Mimi nilikuwa najua mi nilikuwa najua mi naye ni mwizi. Nimeiba hadi internal.
Mm.
Hadi makat naiba.
Eh.
Unataka nitoe pesa KCSE?
Eh, ndo ibe.
Ndio ibe.
Nikajua tu hapa nyi labda mkitoa mtaiba tu solo.
Mm.
So unajua wametoa bado wanateseka. Mi sijatoa na bado na niko nyuma.
Na uko mbele. Eh, unazipata kuzipata.
Nimeiba tangu form 1.
Ah, so 2 hours ndio itakushinda. Haiwezi.
Sasa kukaa tu exam 2 hours na kushikashika mfuko socks nini, kupata tu 70 yako inakushinda mjamaa.
Mm. Ai, aje sasa.
Ka kuna uchopa fulani tulikuwa na chopi msee, huyo alikuwa tu A material.
Eh. Mm.
Lakini sa kuna wakapeananga surprise msee, surprise card leo wametuamsha saa 10 jog.
Eh. Mm. Eh.
Paper 1 mkimaliza kitu 5 hapo.
Mhm.
Paper ilikuwa saa 9 tukamaliza kitu 5 hapo.
Eh. Mhm.
Tukaingia saa paper 2 hiyo after tumemaliza tu mzee mimi nimeingia tu hivi sasa unajua mimi nilikuwa nimeseti marks kila mahali.
Eh.
Ila hadi ukinipata tu surprise mimi pia na kusurprise.
You're ready.
Mzee unaona huyo chopi?
Ulikuwa ready.
Eh.
Huyo chopi hiyo alipatanga sijui 63 paper 1, 68 paper 2.
Eh.
Kijana hapo ana 80.
Eh.
Moda anapeana tu paper anasema you are a very bright boy. I like it, I like it. Unajua saa hiyo si drop niko 80 80 80
Continue. Eh. Kuenda kuenda.
Huyu geography A.
Eh.
A. Saa hiyo nikitoa tu hivi marks rocks minerals hadi form 1 works sikuwa nataka kujua.
Cha, manze. Eh. Eh. Hata ulikuwa na hiyo kapepa fulani.
Kenye nilikuwa najua ni what is geography pekee.
Mm. Eh.
Hizo zingine kaa iko kwa marks mi I'm dead.
Dead.
Na haikukosa kwa marks.
Haikosi.
Comprehensive wa Kenya manze.
Kama ise za sijui bio paper 2 nilianza kuandika kaa niko form 2.
Eh. Mm. Manze.
Tukaenda corona holiday nikapumzika.
Eh.
Tukarudi hivi after corona nimeshamaliza ise.
Eh.
Hiyo ni ya KCSE, hiyo nimeweka, hiyo ni ya KCSE.
Manze. Eh.
Sasa nikaanza kuchonga hizi za my internal. Naanza kupredict tano tano.
Guy.
Hiyo anaweza leta heart. Nachonga heart. Lakini ya KCSE ise zote wakinishtua tu ndo mimi pia.
Eh. Ziko ready, stand by. Unajua ikota ukitano kama mara tano hivi ndo unaipata.
Fala
Lakini KCSE ilikuwa tu bahati mseju.
Eh.
Nilikuwa na mse, alikuwa amekaa mbele yangu.
Mm.
Sasa nilikuwa na book ya essay. So unajua watu wameibaiba.
Eh. Mhm.
Alafu zenye wamebakisha ndio mse akakata akaingia nayo.
Eh. Eh.
Kumbe hizo ndo ziko.
Eh.
Hadi sikuguza yangu mse.
Bahati.
Namwambia oya.
Maliza.
Wewe ulikuwa na nyota.
Yeye alikuwa 816, mimi nilikuwa 817.
Eh.
Sasa mimi, oya changamka changamka.
Eh.
Sana nipe hapo nyuma. Mimi nimesmile. Invigilator anakuja tu na Anambia rada ni gani?
Ulikuwa na nyota walai. Guy. Na is Jake backfire?
Ina backfire.
Zina backfire aje?
Mse unaona ukishajua kuiba mtihani, wewe sasa huwezi shtuka.
Mwakenya is backfire. Mm.
Unaiba na confidence.
Hata the day before unalala mapema. Eh.
Ba mi hadi nilikuwa na night prep kwanza nilipigwa picha mingi na boarding master mjamaa.
nilikuwa medos tu.
Bana.
Mi nilianza kupiga form 1.
Hadi naanza napigishwa magoti kwa
Mmoja anaitwa Ben Israel.
Parade.
parade zote ba.
This boy is sleeping.
This boy hadi prince akanijua ba. Vitalis, Vitalis.
Hadi mimi
Vitalis ananiambia tu, so unajua ile saa unajua hao watu walikuwa wanasumbua, walikuwa wanaona tu Vitalis sasa wewe na hiyo sauti yako hapa nje wasichana wanataka hiyo sauti.
Eh. Manze. Eh.
Mimi nasema tu ongea haraka twende tuibe mtihani. So unajua asubuhi hizo before mfanye exam anawaambia vitu kaa hizo.
Eh.
Eh.
Ehe.
Mi roho iko tu ongea haraka niende niibe exam bana.
Ni uibe umalize uondoke.
Mmenichapa sana. Kazi nikilala kiasi mnanichapa.
Manze.
But there was no reason mtu kuchapa mtu juu amelala.
Mzee, unajua hadi
Whoa.
Form 1 week 1 na chapo juu ya kulala. So nataka nisome, sina hadi
Jo.
Form 1 week 1.
kitabu. Form 1.
Form 1 day 1 tulipigishwa magoti.
Mzee, unajua kwa wall zote picha yangu ilikuwa niko tu na mastingo deadly deadly za kudozi.
Asubuhi 4. Ushaambiwa uende na mattress yako ulale pahali.
Asikuambiwa hiyo mzee. Hadi wakanifungia hadi dom nilale. Wakarudi wakanipata nikilala. Sasa hadi ati we kijana uogopi? Sasa mafi mimi. Lakini alipita majamaa, alipita.
Lakini ni kali.
Lakini bado ningekuwa hadi ninge repeat, ningeenda tu kulala bado.
Manze, kweli. Yeah.
Una force Kenya ingi. Lakini unajua nilikuwa tuseme nilikuwa naamka saa 9.
Manze. Yeah.
Hadi hizo kulala nilikuwa nalala ndio. Wasa wanaenda kulala saa 5 form 4 sasa. Sasa mimi hiyo wakienda kulala ndo saa naamka.
Ati extend.
Oya, watu wanaenda dom, saa ndo naamka. Nasoma 30 minutes ya kuchangamsha akili.
Ya kusafisha tu hivi.
Alafu unaenda kujiekelea.
Naenda kulala. Juu hadi watu wakienda break, sasa unajua nilikuwa naona, unaona vile sipendangi kukula, naona kukula inaniwestia time.
Manze.
Mdomo itachoka. Na watu wakienda break nachonga. Ni God manze.
Ni God.
Kweli, ni alikupea hiyo vision,
Wewe yako what?
Bana.
2020 vision. Ayo.
Hadi tukiwa form 1 kuna boy fulani alikuwa anatoka UG. Ananiambia, Viterlis wewe. Wewe utaenda uni. Usikie ya kuenda.
Sino Uganda. Okay, pole.
Zi, lakini alikuwa pia alikuwa mwizi hatari, sto CR.
Ah,
No.
Ewa, yeye alikuwa tegemeo. Aliniambia form 1 nitaenda uni. Usikie hajaenda mahali. Yeye bado ako area anatesa.
Ako wapi?
Guy,
Jua sahi hadi sahi najua amepigia Museveni kura.
Speaking about elections, niliona South Africa they're having their elections in May. Na Jacob Zuma, usikii msee bado ana run tena. Na ako 81.
In the beginning huyo.
Ule wa kusema kutoa ile ngoma ya Tyler.
Oh.
Manze, ideal president.
Oh, ule mwenye walai.
Walai.
But then unajua South Africa has the highest number of HIV reported cases.
No.
Shit.
As in, huko ukitembea tu hivi HIV.
Ikose aje.
Yeah, alafu Tanzania iko hapo hivi
Ama ni venye vile hao mademo hao
But I love their style.
inafuata.
wanakuanga overhyped.
Umeona Tyler msee, hiyo siku overhyped.
Kwa najaona Tyler mjamaa.
Udem ameiva msee. Okay, naambia audience. Kuna
Okay, ni ukweli ameiva.
Hebu tuambie kuhusu Tyler.
Udem ni noma.
Tuambie, hebu msifu.
Hebu msifu hivi kidogo. Tumekupea segment, eh? Ngoma zake ametoa na Ghana,
Ehe.
Oh, kuna hii fulani inaitwa Truth or Dare, umesikia?
Skilly Bang.
Ni noma, muisikize.
Yeah, umesikia Jump?
As you know dem?
Inaanzanga aje?
Sijui, siwezi imba, sinanga sauti ya kuimba.
Ah.
Wewe imba.
But we are friends though.
Na hii ati you've never seen a girl sijui from Joburg.
Na aliona
Si ni hiyo.
Si ndio hiyo?
Jump.
Ehe, hebu yes, uimbe.
Mich, nisaidie.
Zini wewe ndo unataka usifu Tyler.
Si ni wewe ndio nini wa Tyler?
Zi.
saidia maskini.
Bro, nakwambia huyu dem.
Crushi.
Nikiweza mpa hii, huyo dem.
Huyu ndio crushi.
Uwezi, utawahi.
Huwezi mpata mjamaa.
Nikiweza.
Sema tu ukipata kaa huyo.
Haumpati.
Nikipata kaa huyo basi.
Lakini
Nani?
Buda.
utapata mwenye
Ati?
Na nani aje?
anaimba.
Si wewe na unasema nani?
As in like
Ah.
Huyo.
Ah. Ah. Ah.
Okay. Mich.
Lakini wewe ukiona unaweza pata dem kaa huyo Kenya.
Kenya wanakuanga hidden
Na
Wako wapi?
gems.
ebu unaona ukifanya hivyo ufikirie tu pia mahali unaishi.
Nyinyi ache.
Juja na njaa.
Bana, hatuwezi kuacha, unataka dem anakaa Tyler na unaishi Thika Road mjamaa.
Sote ni washow. Acha ni washow. Sona Juja. Sote ni washow. Okay, si shingi Juja, natumia tu reference.
si hata nini, ataenda tu.
Tunajua.
Natumia tu reference.
Ataenda nini?
Juja si kila time.
Ataenda wapi? Hebu mtetee, hebu mtetee.
Nitaenda wapi?
Ataenda wapi?
Like si atatembea.
Wapi? Useme kwenu.
Wapi?
As in si kwetu naye si uongo, kuna dem kaa huyo.
Ka
Shit. Kuna
Labda mimi, lakini
uongo.
Unajilinganisha na Tyler?
ati
mi
Najilinganisha na Tyler mse.
nini? Ati
sijilinganishi. Mi hadi najua sijamfikia.
it is kienyeji Pro Max. I can make you smile. Smile.
Lakini vile anaongea.
There you go. Jamaa na smile. Usia nilitumia hiyo staff na Jay, big up Jay. Jana nitumia hiyo staff. So unajua amenaka hivi ati I can make you smile. Nishaanza kuweka sura ya kazi.
Usha move.
Nasikia na watch na hasira. Sasa unajua Kienyeji Pro Max ame insist. Smile, smile, look at me, smile. Mzee nika smile. Nilishout, fuck.
Lakini huyo dem anakuanga sura mbaya mzee.
Good. Alafu ni wa Chelsea.
Manze. Big up Clemo. PK Kaisang.
Big up to all Chelsea fans. Chelsea fans.
Mich anakaa Chelsea, si ndio?
Whoa! Hey!
Udem anakaa
Mich ni wa
Huyu ni wa Man
Chelsea.
Man United.
U.
Oh.
Hey!
As in sura yake.
Kilia. Ile real
Hey!
Nakaa Chelsea.
fulani. Ati when ladies chest, when ladies run.
When ladies run, their breasts scatter.
Their chest.
But men, man run, Manchester United.
But when man run, Manchester United.
Manchester United.
Tumeelewa. Huyo hajaelewa.
Hata hiyo inakuwanga kali.
Hiyo kitu ni moto mjamaa.
Manze.
Kama sijai nini fikia hiyo stuff.
Na mjona hii stuff ya I'm not the bad boy.
Tunakutumia leo.
Mjona stuff.
Ah, hiyo vya
Kuna
Ah!
vienyeji.
huyo jamaa fulani mwenye anavaa sijui mavini fulani ya orange. Huyo jamaa anakaa tu bad boy ba.
I am not, ngoja. I am not the bad boy. I am the bad boy younger brother.
Bana. Na anakaa shonde. Hadi alafu bad boy anakaa tu sijui. Bad boy amechoka.
Alafu dem yake, na dem yake ako hapo.
We do the bad things with him. Na side chick.
We do.
Na side chick yo side
We do.
Manze.
ingine. Tricky.
Lakini hadi bad boy angekuwa huyo bad boy younger brother.
Huyo.
Heri huyo.
Alafu tena deal ilikuwa director hiyo stuff.
Hey, bad boy mwenyewe zi.
Ba
Ati directed by somebody.
Director ni huyo the bad boy. Ndio huyo. Huyo bad boy ndio the director.
Producer, director, noma.
Jamani, guy.
hiyo stuff, hiyo unajua hadi nilitumiwa hiyo stuff.
Na side chick wake.
Hadi nikaboeka tu. Sasa mimi naanza kusema, sasa wote wana bado huyu kijana wa orange bana.
Manze. Usiki nilikuwa ni swipe up after huyo jamaa wa kwanza after alisema sijui I'm not. Nikaona acha nisikize. Because nilihisi vibaya after
Mimi niliona culture alikuwa ameiweka.
Unaona ninge nini, ninge watch solo, ninge skip, lakini hizi zenye natumiwa kaa reels lazima tu nione.
nimesikiza yote. Yeah. Ndio ujue ni nini.
Hadi nikishasikia I'm not a bad Mafi nini. Kaa hizi ati this is for men, shwi. This is for women, shwi. Mi sitakangi kujua.
Zinakuanga weird, natuambia tufanye.
Hadi mi heri wewe unaambiwa, mi sitakangi kujua. Ati this is for the men, huwa napita kaa injili.
Yeah.
As in wanakuanga na advice mingi mingi.
Yeah. Anyways, we are coming to the last few minutes of the episode. Today's episode was fire. If you've listened up to now, big ups to you. Sasa tumefika 170 followers on Spotify. So continue sharing.
Walai.
Yeah, we are
Hey,
Hakuna hadi comment tunasoma.
doing good.
shit.
Last time tulikuwa na comments kali.
Kwanza manini ilikuwa fire.
Ni the normal people tu ndio walicomment. Na si zile, ni zile tu za good job, keep it up guys.
Good job Mafi.
Yeah.
Hiyo good job JK bwana.
Mike Wendo alidisappear.
Mike Wendo haku banze.
Tunajua tunafanya good job. Mbona unatuambia? Tunajua hii ni good job tunafanya.
Anatukumbusha. Lakini kuna mwingine alituma hi, like sijui
Hi. Sasa tunafaa tu
Hebu sema,
tumwambie aje.
reply kwa comments.
Hi back.
hebu hiyo ndo tunataka hiyo ese.
Hi back.
Alisema tu hi.
Ni dem.
Tunafaa tu reply kwa comments ama?
Yes, tunazi reply hapa.
Huyo Kali sema hi na ni boy.
Ah, okay.
Link Mich hapa hivi.
Na kaa ni dem tukulink.
Ah.
Kani dem link Elvis.
Sitaki.
Link part, Miss Diadem.
Sitaki.
Apata ko fixed.
Eko?
We ndo uko nini mjamaa?
Niko.
In need.
We bado una
As in, mnasikia baridi bedha? Mwana pekee.
we uko full blown msee.
Baridi gani?
Hiyo ni full blown.
Ako Windows stage,
As in,
Unasikia
anapigwa
Hiyo ni
si
baridi?
upepo.
full blown mjamaa.
saizi. Si saizi, as in, mausiku hivi, kukinyesha nyesha hivi.
Unasikia baridi?
Hamsikiangi baridi?
Zii.
Msee kwani mimi
Una msee.
Kwani una
naishingi wapi?
Na mimi sinanga
blanket?
Unaishi peke yako bro.
msee.
Una blanketi?
Nafaa niishi na nani?
Una blanketi?
Failure.
Lakini saa
Una hiyo?
Sikujibu Mich, nyamaza, umbwa.
fail aje.
Una hiyo?
Why?
Ana blanketi.
Why in the middle of my
Una hiyo?
Na
interview?
You're passing around.
anasema wase wa Somalia wanakaa nini?
Wanakaa ancestors.
Wanakaa wazee.
Kwanza amesema wanakaa ancestors.
Mi sikai ancestor.
Dem anaitwa Hannah on April 7th alisema tu hi.
Hi Hannah.
Hannah.
Hannah Montana, Hannah Montana, Hannah Montana, Hannah Montana. Aga mani.
Big up Hannah. Tuambie chenye unataka.
Lakini Hana alikuwa bibi ya nani?
By the way.
Elkana. Mama ya Samuel.
Hannah.
Bas.
Na mnakumbuka?
Hana chill.
Damn.
Hana, tunataka kusalimia Samuel.
I wanna be.
Ugote pia bwana wako Elkana.
Elkana. Alimkana? Okay.
Mnakuwa wajinga. Chill, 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 chill. Najua most of you hamkuona ama mliona, lakini did you guys go and check out I Am Chronic Stories?
Yeah.
Hapana, si tukimbiliangi hizo mausherati.
The Yacht VIP.
Hey! Unajuaje ilikuwa usherati?
Mse usikii?
Tunajua tu mkishaanza kusema sijui Kerubo, sijui nani, Kemunto, sijui nani.
Nilitumia huyu hiyo stuff. Namwambia aende aone I Am Chronic. Ananiambia adai, hataki kuona.
Lakini mjamaa, haya mi a man of many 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 nini hadi
Many what?
Many what?
Simtulie apange.
Malizia.
many business.
Ehe.
Business witch.
Sikusikia wimbo kwa kutengeneza playlist fire fire pale Spotify.
But zinakuanga fire.
Lakini sa cheki unaniambia ati niende ni nini?
Ashai kutumia? Imagine tumia.
Ni watch sijui ya Chronic. Hey.
Manzi story zake zilikuwa deadly.
So tuambie ni gani?
Haikuwa deadly, ilikuwa tu ngono.
Let me tell you guys, kuna hidden gem.
Hizo si deadly.
Hakuna sasa, to everyone who likes clubbing or whatever. Hey, the Arch VIP is the place to go. But I'm sure huko kuna like rules, age limit, blah blah blah, but whatever.
Age limit.
People will just go and find out. So I Am Chronic Stories.
Na usiende kama una pesa.
Yeah, for sure. I Am Chronic Stories ni huyu Hithei alikuwa ameenda huko. Huyo I Am Chronic ni Hithei.
Mhm.
So alikuwa ameenda huko and apparently huko madem ni wako tu, unaona?
Yeah.
Mapanya.
Tabu chill ati hiyo dem ni
Mapanya, machura.
Ni Hithei.
As in ni gay.
Exactly.
Si useme tu ni Chira Junior.
transgender ama?
Sasa si nini yake hapo hivyo juu profile yake ameandika Shidhei ama Buddha.
Chira Junior. Chira Junior. Chira.
Them.
Buddha.
Oh, umesema he they.
Eh.
Unajua mimi nilikuwa nadhani nje buku. As in, kuna jina kaa hiyo.
Alikuwa he akabadilika akakuwa they.
Mjamaa una rethink, eh? Una overthink.
Aha.
So, hii place like madem wako like birthday suit, unaona?
Nilisikia kuna bafu hadi.
Oh. Suti ya kuzaliwa.
Yeah. Yeah.
Sikia kuna bafu huko ndani.
Wanakusavia drinks hivyo bas.
Hivyo wameshave.
Eh. Eh. Eh.
Uliangalia?
What a weird question.
Okay, sidadi naona hivi naangalia like kulikuwa na ingine fulani ya dem alikuwa ameweka makiwa hivyo. So ndo najaribu kuangalia.
Sasa niulize, mawaiters ni both genders ama ni only female?
No, ni madem and then there's like a strip area.
Na sasa mademu anapata furaha gani?
There's like a strip area. Hey!
Kuna male escorts huko hivyo pia.
Big nyash.
Sasa mademu nafurahia tu kuna nyash.
Kanyeshi na kunia mafi ngumu.
Nyash and there's male escorts.
Manze
Kuna male escorts pia.
Manyashi na kunia mafi ngumu.
Kuna male chill. There's male escorts.
nanuka.
Bana mafi nanuka.
Oh, kulikuwa na male strippers pia.
Nyash kubwa ina nyamba mnyambo mbaya mbaya.
Kubwa kwanza.
Makombora bwana.
Ah, unazisikia tu.
Hey bwana. Hey.
Ah, alafu kapa nye nye.
Nyash, nyash, nyash.
Ai.
Mafi nini?
Situambie.
Nyash.
Lakini unajua hizo place, unajua unakwanga umelewa, alafu kuna flashing lights. So huwezi ona kadem
Eh, huwezi ona
Ebusa msee,
ameiva.
vizuri.
ebusa, ebu.
Na sasa kama mimi sitaki kulewa, nimeitisha tu soda.
Umeenda cheki msee, umeenda hapo.
Umeitisha soda.
Utaona wanakaa vibaya.
Unaenda unaitisha soda we.
Eh.
Umeenda hapo basi, ayo umeenda hapo umelewa, alafu ude manyash kubwa anakuja kunyamba mbele yako.
Manze. Hisi ni kuharibu hata
Heri hadi wanyash
Uko na moto.
eri hata wavae nguo sasa.
heri hadi wanyash ndogo ndiye akunyambie. Sasa huyo akubwa.
Eh, kidogo. Ah, kuharibu maneno.
Hadi
Yeah.
Mnafikiri okay, acha.
Eh, hebu sasa tuendelee na story.
hebu tuambie sasa.
Ilikuwa
Eh.
Mtuambie.
sasa kuna hao and then there's kuna male escorts, like
Lakini yeah.
Mm.
The male strippers.
there's like a bafu, there's like a bafu there. So they are dancing.
Escort nakuja na chai yangu.
It's really
Hiyo escort na kama na
Inabamba.
Usifikirie hivyo.
chai.
hey! Hey, mimi nilikuwa naona hii stuff usiku bana. Ibidi nimeamka kwanza.
Mhm.
DJ Pulo.
Ah ah, hapana, hapana. No, no, no. As you can see, niko na kucha.
DJ Mich on the
Niko na nails. I have nails. I have nails, please. So, niliamka kwanza ndio ni figure out
si refu.
Watch clear, watch vizuri sasa.
yenyewe ni mimi ndio.
Si ati ufigure out unapima nani?
Kujiset, kujiset, kujiset.
Unajiseti watch za clear.
Late at night.
Hadi unadai kuzoom.
Tunajua.
Eh. Hizo bafu.
Tulieni, niliona once. Mimi niliona once.
Ah bwana.
Mhm.
Sasa ulikuwa unanitumia mimi pia nione hizo stuff nini?
Lakini inaweza kwa si ndio?
Imagine ati wanaume kwa bafu.
'Cause as in like si wanaume, like
Zi manyash bigi za mnyambo mnyambo.
Eh.
ilikuwa like dancing, like okay, nika stripping, nika All Queens Men but Kenyan version, unaona?
Mhm.
Exactly. So it was interesting actually. And then funny enough, hii place ni iko tao actually nyuma ya fire station kama mnajua.
Mm. Fashion gani hii ya huku juu koja ama ya?
Eh, hiyo ya Koja. Sasa huko nyuma hivyo chini chini kiasi.
Aha.
Ule
Aha.
Hakuna msi ashaijua na ni
rada.
Eh.
place underground.
Rada ule mse.
Anaijua ule, huyu anaitambua.
Ni kama ametoka hapo.
Lakini huyu msee alitupostianga sijui stuff za sijui strip nini. Mwende mnalipa sijui punch.
Oh, Joel.
Alafu yeye aendi. Very useless.
By the way,
Oh, ile nini? Oh, nimekumbuka.
Bana, alafu yeye aendi. Anatupostia si tuende, alafu yeye aendi.
unajua tukiwa high school kulikuwa na hizi form za ati mkifunga shule kuna hizo mapati. Sasa kuna ingine ilikuwa inaitwa NBA, nothing but us. Ati unalipa tu hiyo punch mnaingia sijui nini. Hizo form manze.
Sijaenda hizo stuff.
Mi
Sijaona hiyo,
Hata mimi sikuwa ienda though.
high school
sijaenda.
Kina Hensa.
Mimi sijui hizo
Nakumbuka watu.
Akiwala, bado Hensa bado
ni zenye kina Mich wanapenda.
Bado wako?
anakuanga, eh.
Lakini zinawaletanga pesa, hiyo bado ni money
Sijaenda hizo stuff.
nilikuwa tu na tamaa ya kwenda home na kusikia ngoma.
making opportunity.
Unajua nikiwa high school nilikuwa tu obsessed na mangoma.
Latest.
Sasa nilikuwa kwanza obsessed na mseka Polo G sasa.
Mm.
Sasa ilikuwa Polo G. Kwanza kuna hii album fulani alitoanga birthday yangu ika inaendelea.
Yeah.
Msee hadi nikakuwa mgonjwa naenda home kusikia Polo G. Ametoa album.
Usha fake your sickness.
Ukasikiza ukarudi shule.
Mzee nilikuwa tu ile design siku ya home natoka na ma form 1 na mimi ni form 4.
Eh.
Mimi ndo mtu wa pili kutoka kwa gate na mimi ni form 4 mzee.
Ai,
Ona naye Viterlis bana, hadi ile kitabu yangu kitabu gani?
Mimi sijui. Enda angalia kwa locker.
Wewe kama unataka kitabu kuja kwetu. Hadi kama unatoka Kisumu kuja kwetu mjamaa, nitakupea kitabu.
We. Anyways, umemaliza story.
Mi nimemaliza, so kama mtu anadai kuenda ni DM. Tunaweza panga.
Muendanishe.
Zi,
Mtampata huko.
Juu mi nataka kujua nini?
we ni nini huko ama?
Zi ana plan kuenda.
Nataka kuenda kujionea live.
Hadi mimi.
Tutaenda.
Tutaenda, tutaenda, tutaenda.
Sawa.
Hawa washerati wawili manze.
So
Bana hawa.
Ni survey.
Washapanga.
Ni survey.
Si tutakuwa busy.
Manze.
Mi kwanza nadai nianze tena Boondocks upya. Mimi
Acha.
Mambo ni mingi.
nadai tu kuenda kuona hard nyash.
Mjue vitu.
Manze.
Life is short, by the way. Life is short.
Tunaenda tu kuangalia tu yenyewe.
Lakini
Actually, life is short. Umeona umse nini?
yetu si ni longi mjamaa.
Mike.
Umeingia nini? NGC lately?
Mike Tuff.
Yeah. Mike Tuff.
Usikia this
Nishaenda shop yo msee.
Mi
sijafollow.
Huyo fashion designer, yeah.
sijai, I don't even know him, but
Alafu
Sijafollow NGC.
nimeona ame impact watu wengi.
RIP.
Oski ilikuwanga
Chill, chill guys. Go serious.
ati amedu.
Hey yo.
Hata tufunge podcast sasa.
Amedu nini?
Uski
Tumeng'oa sana leo.
Ame impact watu wengi.
Unajua msee amededi by suicide.
Wa, why?
Imagine. Guys, talk to me, Aki.
Alafu as in suicide yake ni weird.
Sim, talk to me.
Huyu msee
To talk to you nini?
Like this guy alituma dem, nilisikia ati alituma ni dem yake aende fruits and then akajilock kwa nyumba and then akachukua kisu akajistab.
akajistab na akajislit throat. Unajua
Then ma movie.
as in
Wow, WWE.
Guys, be serious.
Unakumbuka WWE?
Wrong turn, wrong turn.
oh,
Bas.
Hiyo ni wrong turn.
mnasikia
Anatadu kisu, daga, una daga lenye sumu.
Tata.
alijidunga dunga kama mara tatu hivi kwa tumbo.
Yeah.
Sasa alikuwa anadai kuona kaa hiyo kisu inafanya kazi.
Hadi mi sijui ni kama
Unajua hiyo kisu hii kisu ni?
mic check, mic check, 1 2.
Check it. It's serious. It's serious
Knife check,
Okay.
though. It's serious.
knife check.
Knife check, knife check, knife check.
Knife check. Okay.
It's serious though. This guy
Sa
Yeah, by the way,
committed suicide.
alituma dem yake fruits. Sa mbona unasema to talk to you? Mbona unatuambia?
As in, like, see, ati nasema hivyo.
Unataka we anataka
Like, z.
tukupatia mashida yetu.
tumtume fruits.
Miche bwendea mafruits hivi.
But like, to anyone who's going to listen to this, ai!
Tuti.
Leo ni nini mbaya?
Yeah, you can talk to us, DM.
To this.
No, no, no. To anyone who's going to listen to this na alikuimpact, tafadhali usisikie hawa. Me, I'm being serious. So, rest
Yeah, by the way, we don't mean any harm.
Mi kwanza,
easy.
It's only for
ka unaweza nisikia tu Mungu akubariki manze. Hadi ukinisikia
Yeah, lakini kama unadai kujiua, fikiria familia yako yenyewe.
na ufikirie pia, ujue pia dawa ya panya ni cheap.
Rest easy, manzi.
Yenye
na ina
Ukifikiria familia, unafikiria pia ukumbuke pia dawa ya panya ni cheap.
haina damu. Sinakwanga dhati.
na si uchungu.
Na si uchungu.
Na si uchungu.
Hiyo unalala tu na uamki.
By the way, nilikuwa naona hizi manini fulani wase wakijaribu kujiua ati watu wanajuanga ni watu wanaishi kwa nyumba za mabati pekee, watu wa kujinyonga jiko na mbao.
Oh.
Watu wa nyumba za mawe hawezi jinyonga kwa nyumba.
Hawezi.
Ati msee anaekelea ka stool na kamba.
Unaona kulikuwa na history ya huyu mdem fulani alidedingi Thika, alidedi kwa bash, lakini sasa unajua hao ma youngster wangesema amededi juu ya bash. Sasa brother yangu, si unajua brother
Bash iliendelea.
Of course.
yangu anaishi Thika, si ndio?
Ah.
Aliniambia aje, ati huyo mdem anakuanga tu na kierere.
Noma.
Huyo dem alikuwa wa MKU. Ati huyo dem ni brother yangu msee, tabia lazima zifanane kiplani.
Kai.
Sasa niambia huyo dem anakuanga tu na kierere hiyo design. Ananiambia ati dem amelewa kiasi, anadhani yeye ni Batman.
Ana overreact.
Ati so unajua hiyo ilikuwa nyumba.
Balcony.
Unajua hiyo party ilikuwa kwa jirani yake. Sasa anaishi hapa jirani hapo, alafu balcony. Sasa balcony imeseparatiwa na kimawe hivi.
Malcolm.
So unajua dem amelewa, si ndio?
Si utulie tu.
Sasa anakuwa Batman. Adai kupitia mlango, anataka apitie balcony.
Balcony.
Sasa brother yangu ananiambia ati sasa Batman ashalewa, anapita na balcony.
Ade kutumia stairs.
Ananiambia ati Batman alimiss. Ametoka 6th floor.
Guy.
Ameanguka chini hadi aka bounce.
Shit.
Na hivyo ndio story ya Batman ikadedi hivyo.
We, crazy.
Nikasema tu, sa Batman hiyo movie ilisha hivyo ama.
Manze.
Oh, movie ya Batman ilisha tu hivyo, kijokes jokes walai.
Do.
Ka amededi.
Lakini yeah.
Hey, guy.
Muogope pombe jo.
Haiwezi kuwa pombe.
Mkilewa mpitie tu mlango.
Lakini yeye ana overreact hadi yeye ai.
Manze.
Mkilewa mpitie tu mlango.
Guy.
Yenyewe.
Pia watu mnapeleka masherehe.
Na mtumie stairs. Na atumie stairs.
Azi wapitie tu mlango.
Zimi naambia wasi wa Roysambu hizo sides kasa.
Stairs watadedi bado.
Hawatumiangi stairs, wanarukanga.
Wapitie tu mlango.
Okay, ni sawa.
Anyways, the last few things before ndo tumalize. This is an upcoming event. Kuna nini Sunset GT happening on 14th. Any other event?
Ni saa tu ama?
This Sunday.
Nendanga kuona magari hayo.
Tickets zinakuanga sijui 1500, 3K.
Mi si fan wa magari, uliza hadi uboy.
Hadi mimi siwezi lipa kwenda kuona gari.
Inafanyika Garden City.
Mi naweza lipa
Obviously hata mimi utaenda, lakini kuna point itafika watu waingie bila.
Mi naenda kusikia Sean MMG. Ati dance ya kudonjo ni dance ya dance ikishika unazungusha
Wimbo ni kali though.
Hapo hata hiyo si part ya Sean MMG, sio ni part ni ya nani?
right left.
Yeah, YB.
So YB ndo mkali.
Sasa si wameimba.
YB labda Young Boy.
Sasa sina nini tu.
Ukisema wewe unasema yote in
YBW Smith.
Ah, YBW.
full.
YBW Smith.
Unasema yote. Ukisema YB unashangaa una YB aje?
Unasema hadi na hiyo Smith.
Naenda kusikiza wangoma.
Aya, tufunge sasa, tufanye parting shots.
Kwani mlango ni.
Hiyo mi nimeacha hii slide by the way.
Aya, let's do our parting shots.
Nimeacha hiyo slide.
Acha leo nani atamaliza episode leo?
Vitalis.
Acha nianze na parting shot yangu.
Sawa.
Acha leo Vitalis amalize.
Yeah.
Namaliza nini? Mi sinamalizanga kaa zote inaisha kama msichana. Namalizanga na story.
Nimaliza ngao dem anaongea.
Wazi tu. Tuende tutaona msee atamalizia.
Tutajua tu.
Anyways, thank you for listening in, guys. We are now at episode 11. Tusukume hivyo, we'll be doing visuals very soon. Continue commenting, continue sharing
Sukume na nyama.
Visuals za?
the podcast.
Hatuwezi sukuma hivyo.
Hadi mimi siko rada.
Ungemjibu.
Hatuwezi sukuma hivyo.
Aya, wasukume.
Labda lazima ikuwe na kanyama hivi.
Tusukume aje.
Oh, kweli.
Kanyama.
Yeah. Yeah. Tuendelee hivyo sawa sawa.
Najua msanii anaitwa Kanyama.
Continue sharing the podcast to your friends and family. Watu wako home, continue listening in. Tunapenda vile mnasikiza.
Na
Achana hayo.
Sijang'oa.
Continue listening.
Listening in.
Listening.
in.
Listening in.
Hatujasikia in. Si tumesikia listening.
Nena napenda binti kiziwi, mwana binti kiziwi.
Osheni unikizie.
Ndo huyo.
Manze, listening in. Listening in. Continue listening in, guys. Continue sharing, and we appreciate. As always, I'm your boy, The Pending Millionaire, or Short by Parts, on all platforms. Also follow our socials, The Western Podcast. DM us everywhere and we'll respond.
We.
Next.
Wewe.
Ah. Parting shot, parting shot. High schoolers.
Party shot.
High schoolers wanasikizanga stuff?
Hey, definitely.
Kwanza
Wanasukuma bila nyama.
Oh, yeah. Msikize zote. Zile yenye mlihata last week but one. Oh, yenye mlikuwa shule tu mzisikize. Yeah, big up na mwingine. Big up Jess, big up.
Jessica Nyambura. Ukisema Jess unasema Jessica Nyambura.
So wanamjua?
Mimi namuitanga hivyo.
Sinsa Nyambura, big
Jessica.
Sasa ukisema hivyo ndo nitajua ni yeye.
up. Sa Nyambura, big up.
Zi Jessica Nyambura.
Jessica Nyambura, big up.
Bas.
Nafurahia.
Ati mademu wetu Nyambura tangwa Nyambu.
Nyambu. Inakaa tu
Mnyambu.
Jess, big up bado. Endelea mjamaa.
Mi yangu imeishi hapo, mi sina watu wa ku big up.
Ni time yangu. Mshare link ya hii podcast vile
Mnashare ma partners.
demu wenu ni demu ya Mbogi. Mnashare vile mnashare mademu huku nje. Na
Yeah, support, support.
Young Kings nawakumbuka, nawakumbusha wasichana wa 206 wako ready. Sasa usiachwe nje mjamaa.
These new packages, new deliveries.
New packages.
Eh?
Alafu next year, unaona
Unaifungua.
Just in
next year watu wa 7 pia wako ready.
27
Imagine.
Sasa wewe ukae tu macho. Stock iko kwa wingi.
Manze, useme hawako na wako.
Stock iko kwa wingi. Wako.
market inaongezeka tu.
Alafu hii story ati unasema dem ni ribi yako na ni mkubwa kukuliko, msareo vako.
Wako.
Walai.
Ribi yako haiwezi kuwa kubwa kukuliko.
Okay.
Lakini mimi pia nikipata dem kubwa nitashukuru.
Dimi wa demu wangu wote wamekuwa big.
Sasa mi hadi advice zangu mimi ukiweka tu kwa akili mjamaa wewe umepotea ba. Wewe unafaa tu kudedi.
Jamani.
Hii ilikuwa inafaa kuwa parting shot.
Si ndio?
Shit.
Kwani si?
Mimi mtanipata wanipate wapi leo?
Hadi mimi sikwambie pale watanipata beba.
Leo utanipata kwa Send Visuals pale Gram.
Newsfeed 17.
Azi utanipata kwa Send Visuals. Ukiona tu hapo kwanza kuna vida fulani hapo. Vida ngoringori. Wame edit hadi huyo hadi alikuwa editor wa Bentos, na unajua Bentos ni nani? Bentos ni G.
Utaambia gram yangu mimi nasema.
Utapata hapo ngoma ya Mufasa. Mufasa ni Mufasa mambo mbaya. Ameimba 50 Benz, 100 Benz.
Got 150 band.
You got 100 Benz. You got a 50 gima 100 Benz.
Type shit, type shit.
Type shit, type shit.
Hiyo ni account utanipata Send Visuals, hiyo ni Gram.
Yeah.
Watanipata wapi? Huyu jamaa utanipata pia kwa Zambia pale Gram. Ukiona tu DP ya anime fulani na nikaa ikai. Ni hiyo. Ni hiyo.
Ni hapo ndipo.
Una tap to follow.
Hujapotea.
Na utanipata hapo unasema tu Viterlis mambo na umeniget.
Yeah.
Hadi ka lakini ufollow Sen Visual sana sana. Na big up Edgar.
Apate kazi.
Na big up nani?
Plug wa viatu.
Na big up Okasa. Nani mwingine?
Plug wa viatu.
Miringu. Ai.
Beni Plug wa viatu kalikali, viatu kutoka Dubai, viatu legit, luku, kila kitu, viatu hadi kamba kubwa kubwa ya Air Force One ako nayo.
Bas.
Ako pia na sura ya kazi. Mnaweza bonga, una DM pale Miringu, pale Gram.
Unaweza pata manzi yako huko. Okay.
Hadi manzi yako pia anaweza kuwa huko kwa my
Oh.
Ako huko.
inbox yake anataka viatu, lakini si ati anamkatia, ananunua kiatu juu ameona yeye si kiatu yenye inatosha sana.
Wewe mwenyewe ndio kiatu. Okay.
Guy.
Sana nataka akuwe na kiatu yeye kiatu, alafu akununulie kiatu ingine.
Fair.
Sasa hizo uko na viatu mbili.
Ebu tuache tu hapo sasa.
Sasa una follow Beni pale, una pale Gram.
Ebu moving on. Umemaliza? Umemaliza?
Wewe si ulimaliza yako mjamaa, si utulie.
Hadi sijabonga.
Shit.
Ganji ndio inabonga na tufunge.
So, mimi ndio ninawafungia podcast.
Sijasema hadi quote yangu manzee.
Tudai umesema mingi.
Bruce.
Bruce Lee.
Bruce. Bro.
Acheni hizo. Big up Elma.
Walai, wacheni hizo manze, wacheni hizo
See you next time. Once you come to the episode. It was nice. It was
Unajua
manze.
real.
umse alirudia mara mbili. Okay, pole.
Subiri mimi nampenda binti kiziwi.
Cheki, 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 cheki. Mi ndio namaliza podcast. So yeah, tumemalo, sasa tumemalo.
Azi.
Tumemaliza, yani tumemalo.
Zi.
Mimi mtanipata kwa Mia Mich.
Kwa stenje.
Mia mnipati stingi. Mi mtanipata pale Gram, Mia Mich, TikTok, Blame It on Mich.
Kwa stenje.
Nini ingine? Be safe. Mkwe safe in terms of being safe kinini. Mkwe safe in terms of meza ARV.
Condomize.
Azi, mbona unaisema politely hivyo?
Yar. Mimi nitaisema hivyo. Si ni mimi ndio naongea. Si ni mimi ndio ninaongea.
Acha kuisema na
Thank you.
meze RV bwana.
Venye amesema, ehe, wrap it before you tap it.
Wrap it before you tap it.
Kwa barabara pia mkwe safe. Watu wana nini, wana dedi juu ya accidents mingi, so ya keep safe.
Siende usha.
Nini ingine?
Ujifunze kuvuka barabara kama mimi.
Mvuke barabara vizuri.
Kama mimi.
Nini ingine? By the way, there is going to be an Arbantone Fest.
Ya August.
Guy!
Ya August.
Manze, that first August.
Hiyo naishia.
Iyo, wait until we communicate venue.
Mtaenda kupiga big.
Iyo mimi lazima. Ai!
Itakuwa time ya birthday yangu kwanza, so yeah.
Ai!
Ulizaliwa August?
Yeah.
Yeah!
Oh my God. Oh my God.
Wala pia. Yeah.
Z.
Pia mimi aje.
Pia Mich.
Mafi.
Azi yako ilikuwa juzi.
Yeah, so generally that's it.
Okay.
Thank you for tuning in. Kusikiza podcast hadi saizi. Tuonane next time.
Share link vile una share manzi.
Inshallah. Inshallah tupatane next time. Bye bye.
Mentally mina hope that watanidata ni hornbill niga kwanza ile ya ongata na anza na mistari tena nachukua namba juu hawa ni mababi lazima nichukue Snapchat.